Mwenye anasema ako na namba ya Mam Sheila Fatiha, mwambie aje hapa atupatie hiyo namba ya Mam Sheila tupige.
Oda, tumeambiwa hana husband. Ameambia Peter hivi. Ameulizwa uko na uhusiano gani na Sheila, ati Sheila babake Sheila na bwanangu ni mtu na ndugu. Sasa wewe ukose kwenda matanga ya wewe mke wa nyumba, ukose kwenda
Anaweza weka mafuta ya 10,000 aende mazishi wamalize, because Mama Sheila hata haezi kaa nini huko ushago kufuatilia dini, ni kufuatilia culture yet mtoto wako hospitali.
ngapi?
Siki hivyo mtoto ufanya angekuwa ashatoka leo asubuhi, si mazishi imeshaisha, hakuja angalie mtoto wake hospitalini, because the one who is now more, more important is Sheila, right? The husband is already gone gone.
Yes.
Sheila is the now.
Kizeini, hata kama huyo mama hana SHA, SHA ina registiwa popo kwa OC tatatatatatatata, hapo hapo mnaweka kidole tena. SHA ni mama ndo anafaa aweke, 'cause nani huyu Mam Sheila hawezi tumia hiyo SHA. Huyu si mtoto wake. Oh, hello, huyu si mtoto wake, mama ndo anafaa aweke kidole. Okay. So huyu mama ni kukoni, amekuja kukoni watu,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
then hiyo pesa yote iko transferred to mama mtoto. Akitaka akasirike, aondoke, aende, hapo ndo tutajua kweli kama alikuwa na moyo wa kusaidia, kama atakaa ama ataondoka. Akiondoka ni favors ya pesa imeenda, na akikaa akae ale.
Wamegeuzwa vitega uchumi wakati wewe uko huko unamon. Nataka tu kuwauliza, will you allow your child achangiwe without your notice kama mzazi? Nataka swali tu, mtakubali mtoto wako achangiwe
Haya guys, alafu wacheni sasa niwape siri nyingine.
na wewe hujui kama anachangiwa?
Waldi, hebu tuonyeshe huyo mama. Huyo mama ni mshadhe, hata akiambiwa umechangiwa shilingi 20,000 na watu wa TikTok atakubali. Just nyinyi angalieni tu ninyi wenyewe, nyinyi angalieni tu, mama hajui chochote, ndio maana ametake jukumu. Yeye anajiita Mam Sheila, lakini anapeana namba yake, anajiita Brenda. Angalieni huyu mama, hata huyu mama anajua nini nao watoto wote.
Hata kama mtoto wake anachangiwa, she's taking advantage of this poor woman. Ati kisa na maana anajiita relative.
Angalia vile amewaparade, unaweza fikiri ni omena. Angalieni vile amewaparade, unaweza fikiri ni omena ziko Dunga Beach. Amwambia kaa hapo, weka watoto ndo watu wakuhurumie. Kwani wafikiri hatujui hizi tactics?
Wapige picha wote wakikaa hivyo, wameokotwa kutoka nje wakaambiwa kuja ukae chini tupige picha.
Si ndio? Tena akamwambia kabisa mvalishe nguo ya kuraruka. Rubbish. Huu mwizi huu ni kidinga, ni kitoi nechi. Chori.
Ona
Haya, yeye sasa yeye ndo akaenda kujiparade na wao. Oneni sasa. Oneni.
ati kwa sababu ati kisa na maana yeye ndio relative, relative chori.
Nyinyi hamjui nini tunaongea. Saizi, let's do this. Chori kidogo. Let's do this. Pesa isichaneliwe kwake, ichaneliwe kwa mama direct. Wakitaka kitu mama ndo anatoa hiyo pesa, right? Uone kama atatoka hiyo hospitalini ndo atajua kwake ni kuchafu, watoto wake wamebaki peke yao, ndo atajua nilikuwa sijafua. Saizi uko hapo because ana earn something. Saizi channel pesa kwa huyo mama, muone kama ataondoka hapo. Channel hizo pesa kwa mama Sheila mwenyewe, muone kama ataondoka hapo. Atajua hakufua, atajua ndo ameacha watoto wake peke yake for one week, ndo atajua leo hakufuta madirisha, yeye ndo atajua hajafanya kazi za nyumbani kwake. Saizi ni kwa sababu
Ati huyu anti, ati Braven ametoka kwa anti ndo amekuja kupiga vita huku. Wewe Pau mwenye uko huko, kama unafanya na huyo brenyo mwenzako huko, huyo kituflu anakana hiyo kichwa yake inakaa iko round hivyo nimenona hivyo anakula pesa za huku kicha.
si lazima tutukane Braven. Let's put sense to people without insulting them.
Senge sana.
We are going to insult those who people have insulted us. Na wewe pia use your common sense kama ni kuinua kusaidia.
By the way, nikwambie anti, tuko na watu 700 hapa. Watu gani wamenijibu huko ati Braven
We are talking sense. We are not talking. Stop using vulgar
Not
wamekuwa wakifanya
language.
about you, Braven.
mchango?
Someone haja kutusi. Ala.
Ah, keti chini kama you can't handle your emotions in
Kwani nini?
Masenge.
order.
Put your emotions in order or shut the fuck up. You're trying to put sense in people who understand that Sheila is in
Ah, nimetulia,
Wewe unaleta
hospital.
nimetulia,
matusi hapa.
Huyu ni relative
nimetulia,
Tusi mwenye
wa Sheila.
nimetulia.
anakutusi hapa chini kwa comment section bro.
Nimetulia, nimetulia. Ah, comment section hapa hawezi nitusi, ni huko comment section amenitusi huko, si hapa.
Braven, si focus. Ah, mi manze unanibo, kunywa maji zishuke.
Guys, tumesemaje kwa utaratibu na ufasaha? Huyu mama ndo anahitaji hiyo pesa sana. Ako nao vitoto vidogo vinahitaji hizo pesa. Huyo ataenda ampige kati nyingine ya juu nyinyi. Sijui kwa nini yeye hamuoni kenye mimi naona.
Eh, hata akipata, imagine auntie, umesema sense, amekuwa akichangisha karibu mwezi sasa, si ndio? Inasemekana hata bila hakuna kitu imelipwa.
Yeah.
So hizi pesa zenye huyo amekuwa akichangisha kama relative from hell, amekuwa akipeleka wapi?
Anapeleka wapi?
Why is the bill not paid? Is Mama Sheila aware that huyo amechangisha zaidi hata ya laki? Hajui.
Ajui.
Hata hivi tukiongea hivi bado Mama Sheila hajui kama tumeweka mtoto wake kwenye kikao, we are discussing about her kid. She doesn't even know. Mtu amepin mpaka namba yake hapo, aeke namba ya Mama Sheila.
Yeah.
Jamani, na mnaamini mamnyako?
Na wacheni niwaambie Peter, unaona hata kama Mama Sheila hana simu, Mamnyako nunulia Mama Sheila simu haraka, Android phone haraka, na hiyo pesa umecollect. Tunamwekea saizi 1000 Peter akiwa hapo 1000 inafika sasa hivi. Mtaona hiyo siku huyu Mamnyako akirudi nyumbani kwake. Ngojeni mtaona ataenda. She will leave that Sheila there. Saizi mnamwambia congratulations of seen the glory of God. Asante. Hey, caregiver, nyoko nyinyi. Nyinyi kwanza nyinyi ndo mnafanya watu wanaibiwa hii TikTok. Kwa nini mtu asichangiwe pesa? Transparency is the key. Tupatie statement. Amezungusha Peter. Unajua ukiwa mwizi utajua mwizi mwenzako. Amemzungusha, akamzungusha, akampeleka. Ametoa hiyo statement. Mwizi mwingine chori akakuja akasema asitoe, kwa hiyo ndo tabia yao. Yes. Atoe, wacheni niwaambie nyinyi watu. Amechangiwa more than that. For 1 month eti umechangiwa 100,000. Does it even make sense, guys? Mnakumbuka ile siku Sheila alimweka Sheila kwa kamera? Do you remember that day? Unajua watu ndo walikuwa wanatuma hiyo pesa wakasema ai woshe, woshe. Hata mimi nikasema woshe. Unajua nilituma? Wajua nilituma? Nikisema woshe zangu. So you can imagine watu wangapi wametuma hizo pesa. Wangapi? Alafu anakuja kutuambia eti ni only 100,000 na amesema eti ni za jana, amechanga jana. Kwa hivyo hizo siku zingine pesa zingine ziko wapi?
Muongo.
Amejikanganya.
Amejieka, amepocket hiyo pesa because hakuwa anafikiria anybody will question her. Alikuwa anajua hii ameangukia mboka. Ona.
Ona rubbing on people's faces. Kuweka mtoto
Akose kuweka watoto wake hivyo, akuja aweke, yani wale ma aunties from hell ndio huyu. Mtu anakuja anachukua mtoto wako, anajifanya anaenda kumsaidia Nairobi, kumbe ameenda kumgeuza kitega uchumi.
ati, oh God, sometimes I'm having a lot of questions. Why Sheila? Why Sheila? She's too young for this week. Please, God, have mercy on this woman.
God, sometimes it's having a lot of questions. Oh, why Sheila?
Imagine unafikiria mtoto wa mtu hivyo na uko na wako.
Ona ameandika poem, ameandika hapo poem.
Hey,
Why Sheila? Why Sheila? Sheila is too young for all this. Please God.
hey.
Unaandikia nani shairi?
Ameenda kaitwa kwa ChatGPT.
Ukuje ukute hata sio relatives.
Tafadhali.
Chunguzeni vizuri mkuje mkute hata si relatives. Yeye amejiwekelea kama relative na maybe hata ajuani na hiyo familia yake.
Unaona vile amepaka uba yake rangi.
Kwa sababu anti, aya nina swali. Yeye kama relative, kwa nini hawakuenda matanga na arudi mbio?
Angalia, sisi hatukuona Tifi. Angalia one day ago nani amemwandikia. Soma.
Wewe pia usitumie huyo mtoto kama kitega uchumi. Aha, si ndio hiyo tumetoka kusema sahi?
Thank you. Saa hizi.
Ati I am a taxi driver.
Sema nini?
Sawa sweetie.
Akasema mataxi driver, akapiga picha ya gari yake.
So you are taxi driver lakini huwezi kutake care of that mtoto.
Huu ni taxi driver mwizi, ukuta hata anaekeaga customers mchele.
Taxi driver kidinga, alafu hawezi hata kuweka app ya Safaricom.
Huu ni roba, aroba, armed robber. Huyu anaibiaga watu usiku, huyu akijifanya taxi driver. Anawashika koo.
Na vile kuna mkono mkubwa kama anti yake. Huyu ndo bwanake.
Sheila ni Mkale.
Hiyo ni random post. Hiyo ni post random.
Unasikia Sheila ati ni Mkale na huyu ni Mluya. Nimewaambia chunguzeni kama hata ni relative wa ukweli. Huyo Sheila anaitwa Sheila nani?
Yule demu mwenye ameshikishwa pale amesema ni jirani yake, ndo nataka nimtumie hata kama ni kitu kidogo, anifanyie tu huo uchunguzi. It's just simple as ABC. Si yeye, baadaye sijasema ni yeye, wacha tu ninyamaze.
Fanya mambo yako huko.
Sio yeye.
I don't think mimi mtakuja hata kukuta hata si relative, hata hawako related. Huyo ameona mboka na akaibeba juu kwa juu. Mpaka akachukua mtoto.
Well, Sheila amekuwa wa michango ever since. Kwani hamjaipatanga stori za huyu mama? Alikuwa kwani Nyako alimwambia atoege jina yake kwa sababu gani? Cause she used to do mchango with jina ya Nyako. And she used to get favors na hiyo jina ya Nyako. Basi Ojo amesema nini? Eti oh, Nyako is mom of girls. Eti mimi niko na wasichana. Na alikuwa akisema eti I love you Nyako, ndo maana nimeandika hii jina yako. Yaani this woman can lie to the society. Unajua hivyo ndo amedanganya leo. Eti yeye hakuweka hiyo ni jina ya Nyako. Na sasa kama uliweka hukuweka ilikuwa si it was not about Nyako. Mbona ulifuta? Mbona wakati ulipoingia team Google, ulipoingia kwa Nyako ndo ulibadilisha jina.
Anajiita Mam Sheila.
The way umeingia kwa mchango wa Sheila, ushabadilisha jina eti Mam Sheila.
Kutumia jina za watu kama kitega uchumi, si ndio? Venye tu alikuwa anatumianga jina ya Nyako, ndio venye sasa ameanza kutumia jina ya Sheila. Ndio maana utaisonga Mam Nyako, hutawahi songa mbele. Taksi yako kila siku itakuwa ina breakdown. Shida kuanzia Januari mpaka Disemba kwa sababu ya venye unafanya. That's why she never, kila siku anakuanga analia, ni shida ni shida. Mara bed sheets haziendi, akaacha biashara ya bed sheets. Ameanza sasa biashara ya taxi. Taxi ndio hiyo, mnapostiwa gari lakini hiyo gari hata iendangi mahali. Saa hizi mbona yuko job? Mbona yuko kazi ya taxi?
Imagine eti usifanye job unaenda kukaa hosi na you are struggling. Ati uende ukakae tu hosi hivi hivi. She's earning something. She knew ameenda kupata pesa.
She's earning.
Hata amesema afadhali nisiende kupigwa na mabaridi huko nikitafuta wateja, afadhali niketi nipate pesa za hawa.
Ako na gari ya team, kwa nini hakudrive mpaka ushago? Kama huyo ni relative wake ambaye aliaga, si angekimbia huko, maybe ache hata msichana wake pale angalie huyo mtoto hospitali, yeye akimbie ushago, azike relative wake na arudi.
Alafu tiki hati hakuna mtu wa kuexchange na yeye kwa hosi. Haiendi hivyo bwana.
Yo, ana mtu wa kuexchange watoto wake kwa nyumba wanabaki na nani?
Manze huyu unajua, yani ni mwizi.
I'm asking
Mimi
Niko na swali.
the same.
nishtua ni mwizi the way she manages to keep that straight face. Hiyo lying face manze. Unajua mimi ningecheka in between. Kuna uongo ingine unafanya hata wewe mwenyewe unashtuka. Yaani umama awe.
Ati ufunge biashara yako kwa sababu ya kwenda kukaa na mtoto wa mke mwenzako. Kwa sababu ametuambiaje eti bwana yake na babake Sheila ni mtu na ndugu. So yani ufunge biashara yako ya gari eti uende ukakae mboka.
Jua komboka. Mboka.
Ache paka watoto wako kwa nyumba peke yao, uende ukaishi hospitali. Mboka.
Ati hana bwana. Oh my God, basi amesema hivi
Alafu anasema, umesikia hapo amesema eti namba yake inatumika kwa sababu ile namba ingine inatumika ilitumika kwa sababu ya matanga, so hii yake ndio inatumika
eti matanga ya baba. Na si ni mtu mmoja, si ni bwana amepoteza bwana, ni huyo mama amepoteza moja.
so hii nayo itumike. Na si pesa inaenda.
Huyo mwenye anasema ako na namba ya Mam Sheila Fatiha, mwambie aje hapa atupatie hiyo namba ya Mam Sheila tupige.
Oda, tumeambiwa hana husband. Ameambia Peter hivi. Ameulizwa uko na uhusiano gani na Sheila, ati Sheila, babake Sheila na bwanangu ni mtu na ndugu. Sasa wewe ukose kwenda matanga ya wewe mke wa nyumba, ukose kwenda
Anaweza weka mafuta ya 10,000 aende mazishi wamalize, because Mama Sheila hata haezi kaa nini huko ushago kufuatilia dini, ni kufuatilia culture, yet mtoto wako hospitali.
Ngapi?
Siki hivyo mtoto ufanya angekuwa ashatoka leo asubuhi, si mazishi imeshaisha, hakuja angalie mtoto wake hospitalini, because the one who is now more, more important is Sheila, right? The husband is already gone gone.
Yes.
Sheila is the now.
Kizeni, Hata kama huyo mama hana SHA, SHA ina registiwa popo kwa OC tatatatatata hapo hapo mnaweka kidole tena. SHA ni mama ndo anafaa aweke, 'cause nani huyu Mama Sheila hawezi tumia hiyo SHA. Huyu si mtoto wake. Oh, hello, huyu si mtoto wake, mama ndo anafaa aweke kidole. Okay. So huyu mama ni kukoni, amekuja kukoni watu na imemtumbukia nyongo. Mimi najua watu wawili watatu walikuwa msaidia wamemshamepa. 'Cause hakuna vile unaweza changia mtu unaona kama kweli. Sikiza, ona mimi nimeolewa kwa hiyo boma, nawezaje kubaki bila kwenda kuzika? Na mimi ni mke wa hiyo boma.
Exactly.
Si unaona hapo kuna kizungumkuti?
Kuna kizungumkuti ukose kwenda mazishi na akona, and she has a car.
Huyu anakalia rafiki. Hey,
Saizi ako na pesa mkononi na ako na gari. Utakosa kwenda ushago kuzika relative wako ndio ukuje ushughulikie mtoto wake? Wewe uko kwa mtandao unaitisha pesa, hata ushughulike alizikwa vipi.
Royce SHA is working. We hey. Yaani sasa tumewaachia at least mkienda kuchanga mnajua mnachangia nani. Doni anasema nini? Hebu nisikie.
Tuweke huko tusikize Wild.
50,000, eh? But ataoffer tu 50,000 kama kuna pay bill, eh? Kama kuna pay bill atakuja offer hiyo 50,000 na pia anataka pia kuona mama mtoto. Sasa kama ingewezekana sahi angetuma hiyo 50,000 sahi sahi kwa hiyo pay bill pia.
Na si kuna pay bill Don.
Don, jua tujafungua nini pay bill.
Wapi?
Situmpe tu ya OC alipe na jina ya mtoto, please.
Alipe tu
Na nini ya OC?
Alipe OC direct.
Asilipe, si ako na laki huyu.
Details za OC.
Pesa zenye ako nazo wanataka 50K ya nini?
Wacha niangalie.
Ah.
Say thank you. At least sasa tume hasira zimepungua. Alipe tu usime.
Mwambie alipi.
Unapiga
Doni
Ah, Dona
kelele tu.
anachukua info ya hiyo
Ah, pia unajuanga hii TikTok we na wewe. Si nikachukua kula nyama choma wake.
Pau,
Ah,
Pau nakupendaga.
tumetulia Nyariembo. Hatunanga shida, tumeshatulia. Ni kelele tu, poleni. Nimesha apologize, poleni.
Walitupea pressure mara ya kwanza.
Poleni, mimi ni lawyer wenu. Na alafu sitashuka kama sijatuma zangu za matunda, nitatuma za matunda za wiki mzima ya mtoto. Msijali guys. Sitapiga kelele bure.
Hawa watu wenye wananiambia I don't trust Don, you knew hata mnijui. I had a lady alikuwa na shida. Mtu mmoja support wangu akakuja akamtumia $1,000 directly in less than a minute. School fees zingine tukalipa directly to the school almost 50,000 shillings.
Hebu niombe watu msamaha.
Wananiambia
Don, niliingia na kelele, wacha
Ah,
hawa watu
niombe.
hebu mute huyo chokora.
wanasema fanya nikasirike. Msifanye nikasirike.
Anaomba nini msamaha? Mwizi huyo chori. Tuongeni. Hebu weka weka. Ah, kama po anaongea usieke. Unaona tushaona
Sijui sasa sijui ni nani ameoffer some pesa. Mbona Pau amechange her mind and apologize for what after sounding like a fool.
Ambia Don.
Kwa sababu ye alisema Rachel cancer patient asichangiwe sababu
God hawezi mtumia nani pesa direct. Umesikia amemwambia atafute pay bill. He had a reason. Yeye haja yake pesa ichaneliwe kwa mama direct. Yes, sorry world.
but wana sijui wamepata way forward.
Yeye haja yake pesa ichaneliwe kwa mama direct. Alafu Braven usionyeshe sura tena.
Ah, auntie, unajua nimeambiwa nini? Si mambo na drinks ama nini, nimeambiwa I'm being reported for violation.
Nimekwambia usionyeshe sura tena because napata violation zako nyingi. Thank you.
Ah, hapana, nimeambiwa violation yangu ni ya being
Ataangushia auntie account
Si mimi nimepewa hiyo
reported.
Braven.
warning ukashuka wewe. Mbona unataka kubishana na mimi?
Na nilimfungia kamera saa zile.
Hapana, hii ni ya nimeripotiwa, si kamera, nimeripotiwa na watu ama sijui ni nini.
Ah, mi auntie shukisha huyo akalale.
Si wewe uliviolate na hizo mipombe zako kutoka sijui saa ngapi?
Mi leo nimechoka na Braven. Kila saa yeye ndo anataka kukuwa the center of attention.
Ati surely. Sasa TV mimi nadanganya ama ni nini? Naambiwa nikuonyesha screenshot.
Si auntie anapata violation. Si tulikuwa tumekuzimia kamera, kwa nini umefungua tena kamera?
Hapana, mimi naambiwa si violation ya mambo ya kufungua kamera ama ni nini,
Ah,
Wewe nimeambiwa umetumia
nimeambiwa nimeripotiwa.
si kulikuwa na ya pombe saa zile.
tumbaku na unakunywa. Kwani mimi si nimeipata hapa kwangu?
Ah,
Kwani sijui kusoma?
Lakini sasa mimi ningeambiwa kama ni violation ya drinking ningeambiwa nimeambiwa nimeripotiwa.
oh God.
Sasa mimi nadanganya kwangu TV.
E, mimi ndo nadanganya.
Ah,
Cause mimi as a host nimeona.
Sasa auntie ndo anadanganya. Wewe unataka kumpotezea account, si ndio?
surely.
We kalale Braven.
Ah,
Leo is not your day.
Yani hata haelewi.
Kalale. Bro, just go and sleep.
Amefika.
hata hii siwezi fungua basi.
Just go and sleep.
Ah, siwezi fungua TV, nimerelax, siwezi fungua. Ah, tulia, hii na hii account siwezi fungua kamera.
It's not about you.
Ni sawa Braven.
Surely, mbona muamini saidi yangu mimi nikisema vitu wote muamini? Mimi sasa
Auntie, wewe unashughulika kuhusu wewe, wewe huoni tuko kwenye live with 600 people, unataka kufanya account ya angusho, is it about you?
na understand hata Kiki akiamka amesema mimi ndo nime unmute mtu.
Eli?
Mbona mimi ndo naelekelewa kila kitu?
Auntie, si upeleke huyo akalale. Nimsindikize. Jeez. Toka saa zile nimemzimia kamera guys, tulikuwa tumeandikiwa hapa ile ya saa zile, ile ya sijui drugs. Si mnajua ile warning inakujanga hapa chini, nikamzimia kamera.
Ndio mimi nimepewa. Ndio mimi nimepewa, alafu akakimbia mbio akajiangusha.
Saa zile aya akashuka akarudi tena ameakisha kamera. Sasa ni auntie ndo amepatiwa hiyo warning. Niambieni tu guys, nimemzimia kamera saa zile tulipatiwa ile ya kukunywa, ile mtu akikunywa pombe warning inakuja pale chini. Nikamzimia kamera. Akawakisha tena kamera. Sasa ndio hii auntie amepatiwa warning. Muniambie tukidunda saizi chini, makosa itakuwa kwa nani?
Ni yeye nimepewa ya tobacco. Jackie naona mwambia sasa utastop nini?
Ndio nawauliza, tukianguka saizi chini, makosa itakuwa ya nani?
Yeye amjuagi Braven akilewa ni msumbufu.
Mi mniite mean girl, mi sijali.
Poleni basi, relaxini, poleni basi, poleni, relax. Tulieni basi, pole. Nimechill, nimechill, poleni.
Hai. Shatupotezea momentum hata.
Unaona ni kama naanza kukumulika.
Alafu another thing, they didn't even ajasema what amount is needed.
Mamsheba, utakuja kwa platform yangu nikifungua live, watumie ukifungua live watumie mama mtoto do. Ukiona nikifungua live wewe kuja, atakuja atakuwa kwa guest.
Wanataka tu so maybe we've missed something cause tumekuwa
Wanataka hiyo 50,000. Hebu tusikize what's the bill?
Mbona usitume hapa surely?
nobody asked.
Hapo anatucheza, nafikiria sisi ni bongolala.
Sasa oh, sasa Pau anasema anawacheza.
But si wameniitisha pay bill, mbona ambao kwa sisi nimeleta pay bill.
Kwani hajatuma pesa?
Confuse element.
Sasa hizi ni gani shwari? Kwa nini watu wako na mamushene mingi?
Sasa sielewi.
Yeah, mchango blindly ati kwa sababu watu alisema.
Utaonekana mjinga tena.
The wild, kwani hawa recognize akona pesa ama they cannot prove that she has money at hand?
Anatuona makosa yake na anatuambia tulete pay bill na anaweka.
So kama bill ni 37 530, anataka nini 50,000?
Ah, nimejua kenye inafanyika hapa.
Hata mimi nimejua wanataka kuongelesha mama mtoto na vitu zingine.
Because alikula ile 100K da. That's why she can't show the statement.
Wanataka namba mama mtoto.
Ah, kanisa nini, hospitali watafuatilia, alafu ndo nimeshajua hiyo ndo kitu ya kwanza kuongea vile watafanya wapatane na mtoto na mama mtoto.
Sasa na juu umeshaitisha paybill itakuwaje?
Sasa ni nini tena after wame encourage?
Watu wanajua unaenda.
Kitu moja ambayo okay, thank you so much. I've been quiet but sasa itabidi niongee. Kitu moja ambayo mtakuja kujua hapa TikTok ni ya kwamba watu wengi wanakuanga mboka. Hiyo ni kitu moja unafaa kujua, na mtu yote mwenye another person still, hata yeye anahitaji usaidizi hapo.
Imagine amshikilie huyo Don vizuri, anaweza mlipia.
Huyu jamaa anawezaje
Don amlipie.
Anasikiliza Pau na Don yako hapo kumsaidia.
huyu mama aende mpaka kwa kaunta akisema natuma tu na atumi. Mi sipendangi hiyo ujinga.
Sasa ona wanateta.
Anawezaje toa huyu mama atoka kwa ward mpaka aendee pay bill, ati anatuma pesa direct hospitali na androp, anaanza kusema ati wakati
Lakini nyinyi wenyewe mmesema bill ni 37,000.
huyu live yake ati pesa inatuma.
Kwani mnataka 50,000 ya kwenda wapi? Hata Don usiwapatie hizo pesa.
Tunasaidia Sheila hapa, wamsaidii huyu mama.
Ambia huyo mama alipe hiyo bili ya 37.
Amenikasirisha sana. Sipendangi hiyo ujinga mimi. Na kama wewe Tony ni maskini, usilete umaskini wako huku.
Ah ah.
Huyo mwenye alikuwa anataka kusaidia pesa, si angetuma pesa kwa hospitali direct. Mbona uchokeshe huyu mama aende mpaka huko na arudi na hauna kitu?
Really?
Kwani 50,000 ni nini? Wewe kwenda.
Oh my God. They na 100,000. Why are they making noise?
Nitafanya aje na ndio nimejishasha huko chini natuma 50K. Nitafanya aje?
Haina shida, weka tu hiyo pay bill hapo hivyo ya hosi basi.
Sponsor alipe only 34K,
Watatuambia zile.
Unafaa kama mara moja.
37.
Wewe tulia, wewe tulia.
Ama alipe 40.
Lakini Doni si ako hii TikTok. Si ako hii TikTok bado na ni rafiki yangu. Wewe tulia. Si ako hii TikTok na ni rafiki yangu, wewe tulia.
Mtu anakasirikia nini jamani?
Amepromise hapa mbele ya watu. Hiyo tu lazima hiyo Doni tutamsukuma mpaka atoe hiyo do.
Ona huyu Nyako amefurahia Brenda.
Wewe tulia tu. Si amepromise hapa na tukarecord.
Brenda amekuwa amefurahi hiyo attention imetoka kwake.
Pesa Doni atatupea. Siungoje.
Brenda, unataka 50,000 za nini?
Yule ambao majina anasikiza.
Eke mamyako. Unataka hizo 50,000 za nini uko na 100,000? For heaven's sake, you have 100,000 in you. Unataka hizo pesa za nini? Ai, hey, jamani.
He's upset about.
Guys, kwa nini mna drop Nice Njage? Singeacha watu wanaongea moderators. Nice Njage.
Guys, wacha niwaambie hii paybill niko nayo, sauti hii paybill niko nayo ni ya OC.
Nice.
Kama uko na pesa ya kama tuseme pesa ya maana unaweza tuma, alafu unipe jina niende niwaambie mtu fulani ametuma 5K ama 10K. Lakini sasa wataangaliaje 200, 300, 400 ikafika mwisho surely.
Pesa ya maana. Ati kama una pesa ya maana. Ai Jesus.
God.
Nijikute natoa ndururu yangu. Eti kama ni ai che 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 che.
Ninyi watu mnasema mambo na 100K, nimwambia 100K inaweza itwa anytime kuenda kwa hospitali ingine, nafaa nikuwe na pesa ya kutembea nayo. Amuelewi?
Ati pesa ya kutembea nayo,
So unaweka pesa muka yapo na
Za mbili kwa akili yako
pesa yenye unapatiwa ya kulipia mtoto hospitali ni ya kutembea nayo TikTok.
mimi hey.
iko sawa bado.
Yako TikTok tour.
Lakini surely
Lakini hata
eti anaweka hiyo pesa kwa sababu ya kuitwa anytime.
hapa sometimes hata Paulina jamani, tukuwe tu wazuri sometimes.
Huwezi kuitwa anytime kama we mzazi hujaambiwa.
Jamani, hata tuseme ile ukweli.
Mimi life mbona inanikasirisha jamani. Hata
Yaani
Brenda, si hata mika
nataka
mtu kwa wodi aende mpaka akangojea kaunta ni jamani, hata pay bill ukisema pesa tumwe
inanipandisha pressure mpaka nimekula.
hebu nijirudishe chini, hebu ninyamaze sahi.
direct na labu drop.
Mamnyako
Hata hivyo na mimi nimesema hata nikunywe maji
Let me drink water because I'm done.
mambo.
nitulie, mimi nishachoka.
Apoa, mamnyako nimepanda hapa kukwambia.
Mkitaka kuchanga wa kuchanga wachange stori zenyu.
Hawa watu wote wamepanda hapa juu. Unajua kama mtu kama Paulina amepiga mdomo hapa, Pau angekuwa ashatoa 50,000, mwingine ametoa 20,000, mwingine tungekuwa tushamaliza, lakini kelele wamekuja kupiga hapa kila saa, wanapiga kelele.
Kwani target ni ngapi?
Wamepanda hapa kwa sababu ya gifts. Wamepanda hapa kwa sababu ya gifts, na hiyo nimesema and I'm going. Pau, if you can give the money without making noise, you can give it please. Msitusumbue hapa. Mamnyako, these people wanatuharibia. Hawa watu hata kupatia pesa kwa sababu ya watu kama akina Paulina.
Hao waizi wenza ndio hao wenye wanakula hiyo pesa ya kutembea up and down.
Kila ametoka wapi?
Pau jamani.
Peter, hebu jitoe. Peter, jitoe.
Pauna ni mtu anashindanga anapata gift kwake.
I do not care.
Sasa hapa amekuja kuangalia gift na hakuna gift hapa. Sasa anashindanga amegiftiwa kwake. Oh God.
500.
Hey.
Ati tunaokota
Kitu mzuri
Ameleta statement Peter.
Huyu ako na grudge na Paulina huyo.
Bwana amefanya vizuri kunichekesha. Nilikuwa nimechoka.
Leta wild.
Toka huko, mtu anashindwa kutoa statement.
Hataki mjue alipata pesa ngapi, ndio maana atawazungusha nayo statement because mtastuka alichanga maybe hata amechanga 300K.
Exactly, Tiffy. Exactly. Na ndo anaogopa kuone, ameshasema kuna 100 peke yake. Kama angekuwa kweli muwazi na wa haki, angeweka hiyo statement bila shida.
Hata hiyo 100 angewaonyesha, hata hiyo 100 angewaonyesha, ndio hiyo, ndio hiyo 100.
Yes, angeionyesha ndo hii hapa jamani wadau. Yes. Lakini anajua kuna more, ndo anashindwa. Atajifunga na watu watakata kuchanga watamwita mwizi. Alafu ameweka ile brave face ya kujifanya Acha tuone hiyo mchango yao utafika ngapi. Sasa hiyo watakuwa wanahangaishwa hapa, watakuwa wakipandishwa juu mpaka chini, mpaka burn calories zote.
Time inafaa aende transfer. Anaweza kuja Nairobi anytime. Ni nini hamna akili?
Hauwezi enda Nairobi anytime kama haujaambiwa na daktari.
Mama
Lazima uandikiwe barua na hospitali.
Daktari atawaambia usiku wake mjipange. Lakini eti mkuje mwambie haya amkeni sasa hivi mnaenda Nairobi, mnaenda. Mbona hawa wanataka kutubeba mafala? Mbona wanataka kujifanya kama ambaye sisi hatujai kuwa na wagonjwa hosi? Peter hajatuma request. Peter ametuma kweli, mimi nimeona.
Kwanza unaandikiwangwa transfer, ile transfer letter ya hospitali, una
Mama pole,
Hajatuma.
transfer kutoka hospitali moja kwenda nyingine.
Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Najua nimekuja na kelele, lakini at least nimepoesha maneno. Naweza kuruka
Umepoesha maneno wapi? Kwa lipi? Hapa kwetu tumewaka.
walikuwa
Mpaka sisi wenyewe tumekuwa na pressure.
Umewaacha ati amepoesha, amewaacha wakiwa confused zaidi.
Confused kwanza, hata saizi hakuna mtu anatoa hata ndururu.
sio kelele yangu.
Ona sasa wamechanganyikiwa na hakuna mtu mwenye anachanga.
Mnicharaze, msinicharaze, I do not care. Mimi ni mtetezi.
Ai, tukucharaze nini we maskini hoeahe? Bado watoa pesa za ati unatoa pesa za matunda za one week na ni 1000 peke yake unatoa. Can't even feel ashamed of yourself.
Yes.
Imagine ni 1000 ndio umetangazia hapo. Only.
Mama
Because you cannot give out more than 1000, Paulina, and that's the reality. That's the truth. Let's say the truth will shame the devil. You can't.
Sasa
Poa.
Nimekuwa nikifuata story yako and already huwa natuma chenye niko nacho. Nilikuwa naomba kukuuliza swali moja alafu we go, at least tuone venye tunaweza saidiana. We call it Kenyans for Kenyans, eh? Nilikuwa nauliza SHA umelipa mwaka mzima?
Nililipa 4 months.
4 months.
4 months aje?
Kama unaweza manage, kama tunaweza manage kulipa mwaka mzima. Nilikuwa na jana nilishida kesi ya nilishida nikifuata bili ingine ya mtu mwingine alikuwa anachanga huko. Na nikaenda mpaka hospitali na tukalipa almost 160,000 kwa SHA, eh? Kama SHA inaweza
Hiyo ni hiyo ya pesa nyingi.
kama tunaweza ongezea zenye zimebaki for all those ilipe itukue tumelipa mwaka. Imagine it can cater for the bill. Second, referral ni wewe ni personal referral ama ni hospital referral?
Ni sisi tunaenda kutafuta OC ya mtoto wa kuenda kuangalia spine.
We na pesa ya TikTok.
Oh, ongea na hospitali, hata mimi kesho mahali nipeleke
Hiyo ni personal referral, ni ajiambiwa na daktari, ni yeye anajiambia.
Umeona?
na simjui, tulipatana naye TikTok.
Eh,
Na hospitali ndio walitutafutia referral, ambulance yao ikatubebea mgonjwa.
I'm telling you. Yeah, Nancy. Ambieni Mama Sheila aseme.
Exactly.
Hey, Nancy.
Then tukienda huko tutapeleka nini yetu ya SHA.
Hey, Nancy.
Guy, Mamnyako.
Akishafanyiwa spine ni spine nini?
Hey, Nancy. Hey, Nancy.
Anafanyiwa thorax. Kidogo pita, kidogo.
Mamnyako.
Nancy, let me tell you something. Kitu ambayo bado hawakwambii mpaka saa hii. Hata huyu Paulina apige kelele mpaka apige somersault. If people have not seen that statement and the total bill, na kwanza ungelipa hiyo 37,000 from that 100,000 ndio na ni kwa nini?
thank you.
Mama Sheila.
Ungelipa hiyo 37,000 hapo kwanza. Kwanza lipa hiyo 37,000 hapo kutoka 100,000. Then kutoka hapo utakuwa umesaidika. Kwani pesa ilikuwa ya nini?
Yes.
Si ulipe na hiyo kwanza.
Ipo ni kweli Peter. Alipa hiyo bill kwanza, then tuende then kesho
Asha watakuwa around. Utaenda uangalie bili yako hiyo utaguikia SHA ni pesa ngapi, ujue SHA itakulipia pesa ngapi, then ukuje live useme SHA imelipa
We, na sasa hizi mmenituma huko kwa show, kwa SHA nimeenda nimemaliza kumataa.
Kisha
SHA wakuangi weekend, SHA wakuangi na weekend, inakugaa kwa Friday.
hiyo bill umeambiwa hiyo bill, ngoja, Nancy, hiyo bill umeambiwa 37,000. Si ulipe kutoka kwa hiyo 100,000, si hiyo pesa ni ya kulipa hapo ama ilikuenda kujenga mahali?
Sawa basi. Sawa basi. Ninalipa. Aya, shuka basi. Ninalipa.
Lipa hiyo,
Eh?
Shukeni.
lipa.
Shukeni.
Sikia, sikia, amekuwa rude sasa, shukeni.
Eh.
Unaona amegeuka, amegeuka,
Tutaikuwa na mtuangalie.
Atushuke, utafika.
Ati pesa ya watu ndo anakasirikia huyu mwana.
amegeuka, amegeuka sura, attitude imechange.
Enda lipa hiyo 37,000 lipa hapo.
Nina nilipe na niko na pay bill. Sitalipa hapa hivi penye nimekaa.
Ah, lipa basi.
Kwani hawezi enda atoke kando alipe na rudi live?
Lipa basi. Tuone hiyo confirmed, payment confirmed.
Lipa. Yes.
To pay bills such such.
Na alete proof of payment.
We ama amelipia loni gari jamani. Mungu wangu.
Ndio maana anachanganyikiwa, imemshtuka abruptly. Alikuwa anajua mnataka kutuma hiyo 37.
Alikuwa ameona mume move past hiyo
100K,
Yeah,
story ya state.
100.
umeacha kumquestion kuhusu pesa.
Pia amejam
Mlikuwa mko karibu kuanza kuchanga.
Nitakuja kuwabembeleza
100K, 100K, 100K.
Mam Sheila, mambo.
Yes, kampeni poa.
Nakwambia aje, wachana na hawa. Tunajua si ndio tunajua penye tumeanza from day one up to now. Usijaribu kulipa hiyo do. Juu Sheila anaweza itwa anytime,
Nitalipa.
hata hawajui
Eo, anaitwa na nani? Na mmesema it's a personal doctor.
Shangaa.
anytime. Si ndio tumekuwa hapa day one,
It's a personal referral. Anaitwa na nani?
Imagine auntie, hiyo pesa inatosha paka afanyiwe transfer to another hospital kama ako na SHA.
hai, hawajui venye tulianza hadi penye tumefika. Sasa wanaleta mdomo, kila mtu huku mdomo mdomo mdomo, hawajui venye umestruggle na huyu mtoto.
Na hataki kuangalia kasha iko, anaambiwa aende kwa interim.
Unajua huyo dem mwingine Wild amemwambia ukweli, amemwambia wacha ifike kesho.
Na mtoto alikuwa up to ndio tumenyamaza.
Si unajua wanajua inaitwa nini ile kufanyia SHA iende mbele date,
Kila time, kila time.
Wacheni niwaambie kitu.
ailipie pesa na iforwardiwe date aweze kuitumia.
Guys, can I tell you something? Order guys, can I tell you something about SHA? Huyu mamyako SHA yake hata ifike 10,000. Guys, listen to me very carefully. Mnanisikia mimi? Nisikizeni mimi Penina Kimeru Mwakio. Mimi unaona huyo mtu mwenye ambaye alilipa yake 100,000, I'm wondering hiyo ni 100,000 gani? Mimi SHA yangu nalipaga per month 700. Are we together? Sawa? Mimi yangu hii ali hii hapa nilipa 1,000. Hmm. Hii mnaniambia nini? Lakini mbona mnapenda kudanganya watu wa Kenya hivi? Eh? Mbona mnapenda kudanganya watu? Mimi yangu yearly, dear Penina, your SHA premium payment is shilling 7,800. Your coverage is valid until 2026 mwezi wa 11. So hiyo ya elfu, hiyo ya 1000 ya 100,000 ni gani? What are you saying? Mkiona tumenyamaza.
Na si hivyo ndo ameambiwa auntie, unajua ameambiwa aje, lipa 37.
Yake sio ya hiyo ya 100,000, hata yake labda ni ya mia, mia, mia tano.
Nisikie. Auntie, sikia hiyo hesabu, sikia hiyo hesabu. Ameambiwa lipa hiyo 37. Uko na 100K, toa 37. Haya, wewe umesema SHA ya mwezi mwaka moja unalipia ngapi? 7000. Sema tu roughly off.
Asitoe 37 kabla hajalipia SHA. Akilipia SHA hata anaweza kuta hiyo bili ikashuka because SHA itasimamia. Huwezi lipa bill ndo uende ulipe SHA, ni unalipa SHA ndo ulipe bill. Are we clear?
Basi asubiri mpaka kesho alipe, kesho zifunguliwe ofisi asubuhi, ashughulikie first thing in the morning.
You pay SHA ndo ulipe bill, sio ulipe bill ndo ulipe SHA.
Yes, aache huyo mtoto hosi kesho asubuhi ashughulikie.
Haiwezi fanya hivyo.
By afternoon atakuwa ashamaliza hiyo process ya kupayment.
SHA unalipia hapo hapo hosi, hapo hapo wako kuna watu wa SHA hapo hapo, hapo hapo yuko Watu wa SHA hapo hapo amekaa wako.
Ah. Basi hataki kuguza hiyo pesa, ndio maana anawazungusha up and down. She doesn't want, hataki
Na kwanza nikiuliza, yeye analipia huyo Sheila SHA kama nani? Ni mtoto wake?
na si mzazi wake. That's another question.
Yes, yes. Mwenda kulipia mtu SHA yake na balala ni mama yake amlipie. Alo, huu mchezo wa wizi bwana tunaojua huku TikTok bwana. Sasa Langu ni jicho. Wacha tuangalie vile kutaendaga.
Ama huyu ana hiyo do hata ashafanyia shughuli zake.
Nachoka mimi. Kwambia shalipa loan ya gari.
Talipa loan ya gari.
Wajua statement hainanga siri. Itasema tu money out. Aanze kuulizwa hii pesa ulipeleka wapi na hujalipa hata ndururu. Money out iko nyingi hapo kwa statement yake. Ndio maana haezi kuonyesha. Ha, haezi. Kwanza kina
Ashanunua mpaka nguo za Christmas mpaka na uniform ya next year ya watoto.
hapo sasa. Unajua kama angekuwa yuko free angeenda.
Ashalipa mpaka school fees ya watoto.
Hapo sasa. Ha,
Yeah, for now I think advice tumetosha. Wacha tuchukue hiyo bill, mwenye kutoa atoe, wengine tushuke, wengine kupanda wapande, waambie wasaidie, because
Pia tena wamerudi kwa mchango na ako na pesa kwa mkono.
Nijikute ati napeleka pesa yangu kwa OC.
hata tunaongea sana na tunaongea sana na hatutoi lolote.
Si amesema analipa, mbona hajalipa? She's a joker.
Hataki kutoa hiyo pesa wild, hataki, anataka mchange.
Mwenye kutoa tutoe jamani, wacha nitoe, wacha nichukue screenshot kwanza.
Or ashaitumia on personal.
Yes.
Weka namba tena mami.
Yes, maybe probably she doesn't even have that money at hand anymore.
Ndio maana statement haitolewi.
Yes.
Asitudanganye hata anasema eti hawezi tumia hiyo pesa eti kwa sababu wanaweza enda wanaweza itwa na nani? Mumeka appointment na daktari gani? Munaitwa aje? Vipi? Why you lying to us? Another thing is, if you are really transparent, guys, mulinipatia 100,000, nimetoa 37, nimelipa ndo hii, nimebaki na hii balance.
Jina ya mtoto ni Sheila Achieng. Sheila Achieng. Jina ya mtoto.
Tufanye nini mchango, at least tukusanye, tujue tunaenda na nini. It's just simple as ABC. But now yeye anasema anashikilia hiyo laki because wanaweza itwa anytime soon.
Hata watume huku mtu amefanya
Na nani? Huyu mama hana hiyo pesa. Huyu madhe ashatumia hiyo pesa.
bora mtoto amesaidika.
Hata si ajabu amempatia bwanake ndo amesafiri nayo nyumbani. Hana. As we're speaking, hana. Hana.
Yeah, because she could have just paid and said ndio hiyo confirm paid, but she's playing games.
Jina ya mtoto Achieng, jina ya mtoto. Alafu basi fanya aje, mkishatuma mnitumie hiyo message kwa hii namba kwa WhatsApp kindly.
Shauri yao.
Sawa? Utanitumia hiyo message kwa hii namba. Si ina make sense?
Hana hiyo pesa.
Niende tuconfirm na message.
Tunamwona vile ako desperate.
Sawa.
Hana hiyo pesa.
Eh, ita make sense hivyo. Ukishatuma weka nitumie message kwa hii namba niende nikaconfirm.
I make sense because how will the hospital keep up with all the messages coming through?
Eh, it does make sense.
Alafu wa calculate the total, waseme tosha. What if somebody pays more?
I wonder. I wonder.
Kila mtu paybill pesa huko.
It's a mess.
Nauliza tu. Na mtu atanitumia, wacha atanitumia message, mtu akishatuma mtu ananitumia message nimetuma niende nikaconfirm huko.
Huyo mama ya Sheila, the real mom, achangishiwe hiyo pesa kwa simu yake na ye atransfer in a lump sum to the pay bill.
Bado ina make sense, haina shida yoyote.
It doesn't make sense
Bora tu mtoto
Haya,
ati kila mtu atume
asaidike.
tuangalie.
kwa pay bill.
Kuna kitu ingine hapa.
Watajuaje wamefika target?
Eti, yani mpaka sasa hati watu wanatuma kwa paybill ya usi kama ambaye yeye ndo mgonjwa peke yake kwa hiyo premises.
Sasa huyo accountant atakuwa hapo anaandika transactions from this, from this, watajuaje ni ya particularly huyu?
Haiwezi potea.
That is a mess.
Tumeni tu alafu mnitumie hiyo inaitwa hiyo message kwa hii namba.
How will the hospital know this is for Mamnyako na M-Pesa ukituma unaandika?
Akaunti nayo hatuangushe, haina haja akaunti iangushwe.
100K leo. Kwani tunatoka hospitali?
Hakuna akaunti tunaangusha. Wacha wachange wajinga wachange, kwa sababu hakuna vile ati accountant ataenda akae aseme kwanza, hata ndo mwenda kumfundisha accountant vizuri, because haezi sema imetosha, haezi
Sheila, na watu wa comment section nauliza kwamba hiyo
That won't work.
follow all the way.
100K imekunywa maji.
Alafu another thing is, yeye sio mgonjwa peke yake kwa hiyo hosi, kuna wagonjwa wengi.
Hiyo 100K si ati imekunywa maji.
Exactly.
Umeiweka ya in case tuitishe deposit ya kwenda nini hiyo hosi yenye anaenda transfer.
How will they know ati hii ni ya Mamnyako, ya Mamshila? Na M-Pesa ukituma haisemi for who, for who.
Si ati imekunywa maji, ni ya in case. Na wasipoitisha deposit itasimamia bili ya huko kwingine.
Aya guys, waya waende wamuulize swali.
Yes.
Umesema unangoja kuitwa hosi gani?
Lakini mdomo mnaweza piga guys.
Aseme sai sai, mkichunguza watakwambia tujui mtu kama huyo.
Mm. Hiyo mnanisharaza kabisa.
Hata nyinyi ndio mnatuambia. Aish, huyu mama tunamjua bwana, sera yake. Si eti tumeweza kumjua leo. Si alikuwa anatumia jina yako kuchangisha mpaka akajulikana, akisema I love Nyako, I love Nyako.
Mimi nilikuwa naandika hapo.
Leo ameulizwa na Peter akasema eti Nyako means girl, so I'm mom of girl.
Sasa mimi pesa basi.
Yaani nimechoka. Eti I'm mom of girls. Leo ndo umejua wewe ni mom of girls, uko unajiita Nyako Nyako huyu tu wenye tunamjua. Wacha niangalie tu Black Anosh.
Ati umetumiwa evidence.
Ah, my kids wako tu.
Anti umetumiwa evidence.
Wako tu hao wako wana survive. Wako na mamangu niliwapeleka home. Wako na my mom.
Evidence ya
Hawayuko huko.
Ona mam, nani mam Sheila?
Nyako means mom.
Mhm.
Nye girls, mom of girls, mom
Tufanye hivyo tu, hata usisinde kusema sijui hiyo pay bill, hiyo pay bill. Si tumekuwa tukitoa pesa wenye tunatoanga na we trusted you na hii numbers, na hatujaiona Sheila ameteseka ati amesema hana pampers, hana sijui chakula. Tumekuwa tu tukikutumia, lakini sasa wanaleta sijui mambo na pay bill, hiyo hata itasaidia. Kama venye tu watu forge message, watakutumia wameforge ma message huko, hiyo italeta tu shida. Mwenye anatuma atume kwa namba yako, mwenye atumi akae tu.
Pandisha Pau, pandisha Pau.
Taji. But hapa kuna picha ya mtoto na tuliiona na tunaona huyu mama kwa hosi kila saa. So hiyo si maswali ya kuuliza maneno ya mama ama nini. Main point, mtoto ako hosi na mtoto ni mgonjwa. So kitu ingine yenye nataka kusema ni tukisema tunataka bill, kuna kitu moja lazima tujue na hosi. Hosi ndio anaweza tupatia hiyo bill na tuione, but do you know guys, mtu akiwa hosi, the more mnaendelea kukaa, the more bill kumbe inakuja, kwa sababu ya zile matibabu, madawa, bed na kila kitu. So hata akitupatia bill ya 200 saa hii, mtoto as long as ako huko na ako na mahitaji, bill itaendelea kwenda juu. So ni kama tu venye huwa tunaenda kwingine tunachanga, hapa tu tumshikilie, mtu amshikilie venye anaweza, kwa sababu hizo manini zingine ikiambiwa ichangwa tunachanga haraka. Tunachanga haraka. Hii ni kitu tunaona na macho na tumekaa na huyu mama for many years na hatujaisikia akisema vitu kama hizi achangiwe.
Hapo umesema ukweli.
No.
We are here because of the best interest of this child. Let us help this lady. Tumemwona kila siku akiwa na huyu mtoto hospitali akiwa anasaidia tafadhali. Wacha tusimpige vita tafadhali, tumchangie because kila siku pesa inatumika kila siku. Let us not chacha. Watu wamechangiwa hapa
Pesa zinakuja kila siku, hiyo ni ndio point.
mabebi sawa, manini watu wanachangiwa hapa naona mpaka mabirthday, mpaka magari tafadhali.
Mpaka vitu simple, very simple things like sio emergency.
Mpaka vitu simple. Mpaka niliona mahali mtu anachangiwa choo. Ati kwa hakuna choo anachangiwa swali.
Eh? Choo zinachangwa na vitu yani si emergency, hata choo ilikuwa hapo, yani ni ile tu ati mnapewa extra ya nini ya kudecorate vitu kama choo, kitu kama hii, mama kama huyu analia
Yes. Na this is a genuine case. This lady is in the hospital. Hata mama yake anajua ako na mtoto wake. Because mama yake ako home, anajua mtoto ako na nani.
yeah, mpaka sherehe,
Si anajua mtoto ako na huyu. Let us help this lady tafadhali.
si ndio?
Wachana mambo mingi sana. As a children officer in charge of children, mnafanya vibaya.
Nina punguza sauti.
Whoever was charging this lady, I'm not happy by the way. Mnafanya vibaya sana.
Halafu mama akikuja unajua kwa nini mama yako amekuja? Cause ni yako TikTok, cause ni yeye tunamjua. Ni kama ile time ya, I'm sorry to say this, time ya the late Chira. Hatukuona shosho akikuja hapo kusimama achange. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya influence. Tuliona Baba T ni yeye alisimama. Unaona, jili ya influence na mama mwenyewe. Sasa uniambie venye anaomboleza jili ya wengine hata walipass, ndio maana hata hana nguvu ya kuja hapa.
Hata sio hivyo. That lady has so many children wadogo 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 wadogo. Atakuwa huku na huku. Mnataka akuwe huku na huku. Ajipasue akuwe huku na huku.
Na bado anashikilia watoto wa mamnyako, cause pia mamnyako ako na watoto.
Na bado nasikia watoto wengine. Tafadhali, if you want to help, just help without making noise.
Haya, iko hivi guys, nani Trends ni aje?
Poa.
Mamnyako, kwa sababu comment section hakuna story ya statement na nini, uliambiwa 30 minutes.
Usireceive hiyo simu. Nenda kwa bill. Nenda kwa bill.
Enda kwa bill, tuletee bill tuanze mchango. Leta bill tuanze mchango.
Yeah. Leta tu bill.
Hata hiyo ndio nilikuwa nataka kuambia, ni nini mnashinda mkibishana hapa kila saa kila saa. Simam Sheila aende tu aone tu bili ni ngapi, tuanze mchango, tusaidie mtoto kuchanga.
Hebu mpandishe wazito.
Amjasikia Mama Sheila amesema tu vizuri, mtoto anafaa atolewe tena hiyo hospitali aende hospitali nyingine. Si tujue bili ni ngapi, tulipe, alafu tuanze mchango immediately. Ni nini tunaendelea kubishana every time? Sasa mkiendelea kubishana tutasaidiana wapi?
Sasa
Kitu ya maana mtoto anafaa kutibiwa.
Na bili inakuja every day, hapo lazima tujue. Kwa hivyo hata tukishikilia mtu atoe tu kutoka kwa roho yake, tukijua huyu mtoto bado ako hapo, as long as ako hapo, hata akienda home still, si atahitaji tu nini.
na mkae mkijua hata caregiver anakulianga mahali yake hapo hospitali. So caregiver atakaa hapo bila kukula. So tumsaidie tafadhali.
Think mtu mwenye hajawahi kuwa kwa life ya Mam Sheila ndiye anaweza complain sana. Mam Sheila ameshindanga hapa kila time, hata tunachanganga hapa tu. Mimi mwenyewe hata sikuwa anajua tu Sheila, but nilimuona first day yenye nilipita na nikaona Nilihurumia huyu mtoto. Ukisikia tu kenye inaendelea, tulianza kuchanga. Hizi vitu zote mnabishana, sioni inasaidia na nini. Mama Sheila tu ajue bill ni ngapi, kaa kuna pesa yenye inafaa ilipwe ilipwe, mtoto anafaa kukuwa transferred, then tufanye nini? Tuendelee kuchanga mtoto, tujue kama pesa inatosha mtoto akuwe transferred. Hivyo tu.
Nampea space tafadhali, wacha kuanza kumuingilia sana.
Amefika, ngojeni tupatiwe bill, ngojeni tuone. Ameshafika. And, yeah. Ebu.
Na yuko tunangojea.
Oh.
Pole sana mamnyako.
Ladies tafadhali, usikilia huyu lady mwenzetu, kwa sababu nimeona kuna wanaume wanampiga vita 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 vita, na sio poa.
Let's not argue bana. Tusaidie mtoto bana, tuache kuargue. Unajua hiyo ni maisha ya mtu bana.
Yes,
Tuna argue nini?
hakuna.
Let's help this kid. Tuacheni kuargue. Hata tukiargue at the end of the day tutakuwa tumesaidia nini?
Unajua the best thing, this child is in the hospital. Sasa na hata mimi nashangaa nini watu wanaulizana ako kwa hospitali anaonekana ndio ule. Kuna watu wanadanganya hata mtu hata yuko hospitali.
Si ndio ninasema kuna vitu zinaonekana na macho guys.
Yes,
Sasa tujaribu tu tumhurumie, tufocus tu na huyo kwa sababu ni kitu tunaona na macho, na hizo miaka amekaa hapo hatujaisikia akikuja huku kusema kitu kama hii, unaona?
evidence iko.
Mm.
Ya amekuwa akisaidiwa na well wishers hapa na pale.
Mm. Na pia watu wanaona kweni huyu ameenda mpaka amefika sijui tuko sijui amefika wapi, wanaanza kumrushia mawe. Si ati alifika huko juu ya raha.
Amefika mpaka tuko for the good job.
Mm?
Amefika mpaka tuko for the good job. Hapa ni wivu inasumbua watu bana.
Yeah, hiyo ni kitu ina surprise.
Eh? Tuongeeni ukweli.
Eh?
Ai.
Inatu surprise sana. Mtu haujawahi taja saa zile unatajanga hao watu wote wengine, saa hii tu amepatwa na kitu mbaya, ati uko hapo unarusha mawe. Hiyo ni aibu. Mm?
Watu msitoroke kutoka hapo juu.
Na si
Tunaanza tu mchango saa hii venye napeana tu bill. Tunaanza tu saa hii saa hii venye tuko hivi venye tunaongea. Tunaanza na nyinyi. Tuchange sisi wote.
Tusaidie mtoto.
Ni sawa.
Kama umeenda wapi?
Tuache kuargue.
Oh God, ama umeenda lunch?
Hebu pandisha huyo Mrs. Smart tena Hakimu, umemwangusha tena wae. Nimeona akilalamika. Tuma request Mrs. nani? Anetangwa nani? Mm. Eh, TikTokers. Muna, yani mumenisha ya, wacha hata sahii hata niongee na sauti ndogo. Poleni kwa kuwashautia, sikupenda kwangu. Lakini TikTokers mumenishangaza. Yaani hapa matajiri ndio wataendelea kukua matajiri, maskini watazidi kukua maskini.
mm,
Watu tunajuana wenyewe kwa wenyewe, tunachanga mpaka sijui za nini, lakini ano, yani mtu mwenye ako tu huku kwa platforms za chini chini akileta tu mchango ni vita left right and center, accountability statement, click hapa, yeah? Saa hii huyu mamnyako ameenda mpaka Tuko News. If you guys you do not know, ameenda mpaka Tuko News because of being a caregiver.
mm.
Being a caregiver sio kazi rahisi guys. Amekuwa na huo mtoto for all one month, hakuna mtu mwenye nilisikia akiongea, lakini tu saa hii ni kupigwa vita left right and center, kuitwa mpaka majina. Mimi niko sawa, muniite mwizi, muniite nani, I do not care, lakini lazima tusimame na mwanamke mwenzetu hapa hapa. Amefika mamnyako,
I think the main focus tunasimama na mtoto mgonjwa, naelewa.
wacha tungoje bill.
Yeah, wacha niongee pia umeongea. Tunasimama na mtoto mgonjwa. Most of us tumesimama naye hata before wengine wenye mkuje. So the question is, tumekuwa tukichangia nini? Tunachangia mtoto mwenye ako hospitali. Pesa ni ngapi? Unaelewa, what is the bill? So wait, tukiuliza hivyo kuna shida ama tuchange tu blindly? Okay, tuma, tuma, tuma. That's why nilisema find out what is the interim bill. SHA ina cover nini? OC na kudai nini? Na nikauliza Mamnyako, from the money that you have, have you made any commitment to pay the money?
Unaelewa? Akasema hapana. Unaona? So any other person mwenye amekuwa akichanga atashangaa, okay, unachangisha do ya bili hospitali. Why is it that you've not even made a commitment to pay? So mtu akiulizwa hiyo swali pia ni vita.
But Don, hapo si nimekuambia, I think nimekuambia Don, singeweza kutoa hiyo do juu huyu mtu anafaa atransferiwe.
Sometimes let us reason.
Nilienda Saturday, ilikuwa Thursday, nilikuwa Nairobi. So kama ningelipa hiyo bill, niende Nairobi niambiwe lipa deposit ya 100K ndio hii kitanda, ningefanya aje?
So mtoto anatransferiwa kwenda hospitali ingine by when?
Si nimeclarify hapo inafaa aende the Spine Injury Center Nairobi.
Ushapewa date ama
Anytime from now, inafaa aende the spine injury.
have you been given a date?
Na mlikuwa mnataka statement za nini?
Ndio nangojea date. Ningekuwa nimepewa date ningekuwa nishaenda. Nimeenda nikabook.
Don wangu, ulikuwa unataka statement.
Aya, sasa Pau nyamaza. Mjua Pau, you are not helping this lady. Unaelewa?
Tuko kwa statement.
Shouting, no, tulia. Your spine injury. That's one when you come to people, mtoto inafaa kuwe transferred. Like, what do you expect? The other hospital itahitaji nini? Do they even need a deposit? Kuna hospitali zingine ukienda, okay, kuna deposit unafaa ulipe. Unajua ukikuja kwa watu, unakuja kwa watu guys, huyu mtoto ako hospitali, bill so far ni hii, munisaidie. Anafaa kuwa transferred to another hospital. Hiyo hospital ingine will expect this. Utakuwa mnaenda hospitali mkono mtupu, mkono tupu. Hello. And then there's also a certain argument that people are making, of which it's just a wise argument.
Exactly, Don. Sikiza kidogo, ndio maana nimekwambia I did not clear hapa kwa sababu ningeitishwa vile nilienda hiyo Thursday, ningeitishwa do, nisingekuwa na do na singeingia live saa hizo nianze kuita kina Don kuja mnisaidie.
Wacha niende naongea mnanikatisha, wacha ni mute nisiongee.
Ndio maana nilikaa na hiyo 100 kwa mkono kwanza nifanye nini? Na hata vile nilirudi nikasema wacha nitaingia live nijaribu kuwaongelesha nione mtanisaidia aje. Juu hata saa hizi vile tunaongea hivi, simu inaweza ingia, leteni mtoto, nitafanya aje? Mnielewe tu, mimi hata sijui hizi vitu, najaribu.
So, Mam Sheila, learn to listen. Wacha ku act in emotions.
Ndio huyo amekuja, hebu mnyamaze kwanza tusikie. Nyamaza kwanza, ndio huyo anakuja.
Yule wetu. Yule mtu wetu. Sawa. Haya. Ah, sasa nimalizia kwa client.
Mambo? Unaweza niangalilia? Alafu nilikuwa naomba kama ndachenjiwa kwa hiyo room
Hiyo unaenda huko kwa sister huko juu.
kwa sister.
Hii mpaka kesho. Unaona bado system yetu haijarudi.
Mpaka kesho.
Nikwambie vile itakuwa bill itakuwa how much.
Na saa hizi nasema ngapi kufikia saa hii?
Unaona ya haijachukua ya Novemba yote.
Tumekuwa tu hapa. Oh, ya Novemba haijachukua. Iko tu mpaka Oktoba, mpaka Oktoba ni ngapi?
Mpaka Oktoba. Oktoba 10th. Ni kama hizi zingine ili system yetu ilikuwa na shida.
Ya Oktoba 10th ndio niliweka kwa SHA.
So sasa si kutoka hiyo time ya admission mpaka sasa Oktoba 10th ndio muingie SHA hiyo siku ni 37,530.
37,530. Aya, lakini hiyo Oktoba tulibadilisha kwa hiyo nini, kutoka Oktoba 27 tuliingia kwa hiyo room nyingine.
Haina shida. Sasa hiyo ndio nasema mpaka kesho ndio accounts wakuje wajue watasota aje hii mess.
Unaweza niandikia hiyo bill nione kama nitakilia leo. Hiyo ya nini?
Ya 37.
Hiyo ya 37.
Juu hizi systems zetu kutoka Monday zimekuwa na issue.
Kwa hivyo hii ndio bill yenye apart from SHA. SHA hiyo ingine imelipa hiyo miezi, hiyo wiki zingine.
Hii sasa ni ya before muingie SHA.
Before tuingie SHA ndio hii.
Before SHA.
Vile tuliingia SHA sasa hizi tutalipa hiyo private.
Ya room.
Hiyo private room.
Yes.
Okay, sawa. Asante.
So meaning it's like SHA is paying everything. Before 37 ni bill yenye ulikuwa before SHA.
No, nani Don, sikiza, huyu mtoto alikuwa kwa public, kwa nini room ya watu wengi, yani room ya inaitwaje? Nini public room, ward, yani ward ya kawaida. So vile tuliwekwa kwa hii room ya private ndio inafaa tulipe. Tuliwekwa kwa room ya private juu ya exam. Kuanzia date 27 mtoto alifanya ward hiyo ward, mtoto alikuwa anafanya exam. Sasa kuna bili ya kutoka hiyo siku yenye mtoto alifanya.
General ward.
Tulikuwa kwa general ward, SHA inalipia general. Acha niingie huko ndani niwaongeleshe.
Okay. Nyinyi wote mko tu sawa.
Umeingia Sheila kule?
Paul, Don, sawa nyinyi wote.
Mamnyako uko hospitali gani?
Ni ile tu kuelewana ndo haiko hapa. You know, if you know, kulisten ndo huwa kitu ya maana sana. Na the best solution hapa kwa saizi, nasikia like mi ni mgeni, nimekuja nikaanza kusikia oh, mambo na bill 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 iko sawa, lazima tujue like hata mi saizi nataka kujua na changa aje nitume pesa saizi kwa mam Sheila, namba ni yenye iko kwa screen hapa. So like for me nimekuwa hata nikichangisha vitu zingine tu ku TikTok mingi venye tu Pau amesema mambo na fridge, mambo na nini, tumekuwa tukichangisha. So hapa mnaona nyinyi wenyewe, mnaona hata mtoto ako OC.
Patrick ameingia. Na hizo maziwa?
The best solution anaweza travel anytime.
Ha? Wamekuletea?
So ni huyu msichana akae hata na pesa kidogo, at least pia yeye venye ana take care ya huyo child ni akuwe na pesa anytime kitu inaweza fanyika.
Wamesema ukunywe, si ndio? Hawajakwambia ukunywe? Ama kunywa yogurt?
Oh, waende transfer, inabidi akuwe na pesa.
Ndio.
Nasikia tu watu wakiargue, hiyo argument haitasaidia. Ni nyinyi mkingoja afanye hiyo mambo na sijui pay bill, watu mkuwe mshatumatuma pesa. Na most thing yenye najuanga watu huwa wanaongea kelele kelele sana, hakunaga kitu anafanya.
Sasa hakuna straw kunywa.
Solution huwanga ni nyinyi mtoe pesa. Na hata mi husema like ukikuja kwa live stream yangu mi huwa nasema wale wachache wenye watatoa nitashukuru na hiyo. So hiyo argument yenye nimesikia ati oh, from the top watu wanagombana oh, nini nini, statement hazihitajiki.
Don.
Ni tujue bill ni aje.
Mr. Nani kidogo tu.
Leo tuko na hii bill, kesho tuko na hii bill.
Mam Sheila, nikuulize, kuna mtu amenipigia simu, kuna mtu amenicall anataka kuuliza swali.
Naweza ongea kidogo?
She's an educational officer. Hiyo time mtoto alikuwa anafanya mtihani kwa private room, umechajiwa na hosi?
No, sijachajiwa.
Ah, kidogo.
Sikiza kidogo. Nataka usikize before umjibu. We Don. Hii room kutoka mtu amalize mtihani ingefaa turudi kwa nini huko kwa penye tulikuwa general, lakini hatujarudi, ndio iko balance ya kutoka hiyo siku yenye mtu alimaliza mtihani mpaka wa leo.
General. General.
Unanielewa kweli? Ndio nilikuwa na request leo niende kwa hiyo ward, but hiyo ward kitanda yenye mtu analalianga imejaa.
Yes.
Hata ukijisikia nimeuliza huyo msichana wa SHA, nataka kurudi back kwa hizo ward za kawaida, but kumejaa. Ndio nilikuwa nangoja. Hata jana wenye walikuwa hapa hivi nilikuwa nauliza nirudi kwa hiyo ward ya penye tulikuwa.
Because iko a little bit cheaper kushinda hiyo private. Okay.
Mam Sheila uko hosi gani? Hosi ni gani?
Annex.
Annex OC Nakuru inaitwa Annex.
Yeah. Don, nataka unisikize before uendelee.
Okay.
Sikiza kidogo. Huyu mtoto alitolewa kwa before mtu akiadmitiwa hapa one week alikaa bila SHA, ndio nika apply SHA. Kwa apply SHA hiyo wiki mzima ndio hii bill ya hiyo wiki, ndio hiyo bill. Sasa vile tulienda huko kwa ward hiyo ya general, tulikuwa tunakaa tu vizuri mpaka siku yenye mtu alianza mtihani. Vile walimleta hapa for that ilikuwa 10 days mtu alikuwa anafanya mtihani, hawakulipishwa. But before hapo ndo waliniambia nirudi huko ama nianze kulipa. So nilikuwa najaribu kufanya nini, kupiga hesabu. Nikapata safari ya kwenda Nairobi, kurudi kufanya nini, ndio maana sijaenda. Sasa leo ndo nilikuwa nawaambia leo na, jana ndo nilikuwa naanza nataka kuenda, tukapata room huko zimejaa, vitanda huko zimejaa, so natafutiwa kitanda nirudi huko kwa nini ward, SHA iendelee kulipa. Umenielewa? Room ni sijui ni mambo ni 33,000 3300
37 nini bill ama 37?
30. Ah ah, room per day. Hii room ni expensive. Ndio nataka nitolewe nirudishwe huko penye SHA itaendelea kulipa. 10 days mtihani ilianza date 27 ikaisha date 3. Hapo hatukulipishwa 3300 per day ya hapa hivi.
Yo room expensive ni how much?
Ndio maana nataka kutoka.
Yenye umesema SHA ilipi ni how much?
SHA hii room ni 3300 per day.
Yo SHA, that SHA doesn't cover that.
Ya hiyo inafaa ihesabiwe kando. Ndio maana nilikuwa nataka wanirudishe huko juu, nayo kumejaa. Mm. Yeah, per day. From date 4 exactly. From date 4. Due date mtihani watoto walimaliza date 3. Hiyo bila ikuwa tulipewa hiyo wiki mzima tuko tunalipa. Na ndio nimekuwa nikiitisha hiyo room nyingine.
3000 guys, 3300 per day.
Per night, yeah.
3300 per day.
From date 4.
Umepewa appointment lini kwenda Nairobi?
Juzi nilisema hivyo juzi kwa nimeconfirm. Leo ndio nimeenda nikaconfirm nikaambiwa hivyo. Nilikuwa nimeambiwa hivyo na mwenye kupita ndo nikasema hivyo. Saizi ndo nimeconfirm ndo nikaambiwa hivyo. Sasa si nimetoka na nyinyi kwa SHA surely.
So when are you going to Nairobi, Mama Sheila?
Hatujapata call. In any time nikipata call, juu already iko booked. Nilienda nikabook. So nangoja call ndo niende.
What is the expect when is the expected days?
Eh?
Expected days.
Okay, kulingana na daktari mwenye aliniambia, aliniongelesha huko, aliniambia the earliest patient mwenye anafaa dischargiwe ni in 2 weeks time. But kama kutakuwa na anybody anytime tutafanya nini? Tutaenda tu. Atatuita. Nikaacha manamba na kila kitu.
So wiki 2 imebakisha siku ngapi?
Sijui from ilikuwa nilienda Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Aya, kuna aya kuna sija kidogo, kuna mtu anataka kusaidia, like I told you the other time when ulikuja kwa platform yangu, one of the people that I talked to amesema anataka kuoffer 50,000 eh?
So okay.
But ataoffer tu 50,000 kama kuna pay bill eh? Kama kuna pay bill atakuja offer hiyo 50,000 na pia anataka pia kuona mama mtoto. Sasa kama ingewezekana sahi angetuma hiyo 50,000 sahi sahi kwa hiyo pay bill pia.
Na si kuna pay bill Don.
Don, jua hatujafungua nini pay bill.
Wapi?
Situmpe tu ya OC alipe na jina ya mtoto, please.
Alipe tu.
Na nini ya OC?
Alipe OC direct.
Yeah, OC.
Itatusaidia bado direct aki Don.
Haya, details za OC.
No,
Wacha niangalie hiyo namba.
hebu mwambie details aandike chini.
Ah.
Hey, thank you. At least sasa tumeelewa. Hasira zimepungua. Alipe tu OC direct.
Ndio nyinyi munapiga kelele tu.
Ah, Dona nyamaza imeisha. Ah, sio pia wewe unajuanga hii TikTok wewe na wewe.
Eh.
Usinikatie chakula nyama choma one day.
Pau,
Ah,
Pau nakupendaga.
tumetulia Nyariembe. Hatunanga shida, tumeshatulia. Ni kelele tu, poleni. Nimesha apologize, poleni.
Walitupea pressure mara ya kwanza.
Poleni, mimi ni lawyer wenyu. Na alafu sitashuka kama sijatuma zangu za matunda, ndatuma kama nitatuma za matunda za wiki mzima ya mtoto. Msijali guys. Sitapiga kelele bure.
Hawa watu wenye wananiambia I don't trust Don, you nyi watu hamunijui. I had a lady alikuwa na shida. Mtu mmoja support wangu akakuja akamtumia $1,000 directly in less than a minute. School fees zingine tukalipa directly to the school almost 50,000 shillings.
Hebu niombe watu msamaha.
Wananiambia
Don, niliingia na kelele, wacha niombe,
hawa watu wanasema sijui nini, mtafanya nikasirike. Msifanye nikasirike.
Don, usijamu, saidia mtoto, usijamu comment section.
wacha tuende tukapate pay bill Don.
Mambo?
Asante Aki Don King. Aki, thank you.
Enyi watu mnanijua kweli?
Naweza lipa hii pay, naweza lipa na hii pay bill nini ya what?
We tulia.
Naweza lipa?
Asante Don.
Mnacheza na wamama wangu, si mnasemanga mimi niko na wamama.
Sijaambiwa, but nataka tu kudeposit kama 50K.
Nisambazie mmoja, nimeona si
Eh.
Hmm?
wabaya.
Mnacheza na wamama wangu. Hmm?
Ya, ni msichana wa shemeji yangu ya.
Ay, ay, Dona.
Mm.
We can shout.
Umeona vile nang'ang'ana
Mpaka sahii nimeshatulia, hata hasira imeisha.
Hmm?
Poleni, tunachemkanga.
Don wa wamama.
Tumetulia mara ya kwanza kwa ametupea pressure.
Donna, vile siku ingine niliona pia wewe umechemka, wewe ni mtu wa kuniambia ati nimechemka, na niliona kwa recording nilicheza hata jana.
Mm. Niko. Andazi alikuwa utasikia. Ya aliumia sana.
We, hii TikTok.
Sheila Achieng.
Mwambie atupatie zitumwe direct. Aki, thank you.
Alifanya Wa Mangina.
We, Vali si nilisema pole. Ai.
Alipata accident na dada akimpeleka shule, wakagongwa na gari. The dada alikufa hapo na hapo. Na sasa ndo aliacha mtoi akiwa na spine. Tulimwambia after exam. Sawa, acha nimwambie aniliposti. Ni mtoto huyo mwenye alikufa ni shemeji yangu, babake. Sawa? Sawa.
Mnaona watu wa statement wametoroka. Statement, statement, statement. Guys, mimi ni wa mnyonge.
Statement pia tutataka. Statement is a must. Tunataka kujua pesa ngapi ilichangwa.
Sawa sawa. Wacha kwanza tutume.
Statement you cannot run from it.
Don, utaanza kuchemsha watu bure.
Hiyo ni baadaye. Wacha tumalizane na hii statement, tutapata hiyo naye ni lazima lazima baadaye.
Hiyo ni nyamazia. Haya. Ya wacha tu. Hai Vali Shedi. Haya.
Mmalize. Mmaliza. Maziwa. Yoga. Maliza nikupe simu. Sawa? Oh God. Ndio hiyo paybill. Nikusomee.
Ngojea ako kikombe, ngojea Don akuje.
Sawa.
Ako kikombe. Aki Don, thank you. We brenyo ya pau. Ako kikombe. Eh. Lakini Mamshila, pole kama nimeleta kelele kwa platform yako. I'm really sorry.
Hapana, uko sawa Pau.
Kila mtu amekubaliwa na statement yake, kila mtu ako na opinion yake. Mbona ukuwe sorry?
Nimekuja na kelele mbaya. Unajua siku hizi tuna we respect other people's platform.
Si mbaya.
Kusema ukweli, kwa sababu nilikuja na kelele mbaya but nimenyamaza.
Mbona umechangamsha watu?
Pau
Walikuwa wameboeka, watu walikuwa shaboeka.
hata sijakula breakfast. Nakula breakfast saa hizi kweli.
Kula kula,
Kwanza kwanza tumalize.
We, nani Mam Sheila, uko na namba mtoto?
Mm?
Anataka kutumia mama mtoto pia kitu. Nitumie namba mtoto, mama mtoto.
Ya si uchukue kwanza hii ndio nikupatie ingine.
Uko na nitumie pia saina namba mtoto.
msiseme namba ya mama mtoto hapa, tuma kwa namba ya inbox ya Don.
Nitumie na nitumie ni DM tu sahi sahi. Moja huu ni mtu
Na si
Hebu nitumie na hii
tunabembeleza.
ungetuma kwanza za OC Don.
namba basi nikudm kila kitu.
Kuna kitu yenye unacheza Don, si ungetuma ya OC kwanza.
Pau, sasa wewe usindikte, najaribu kusaidia hii story, unaelewa? Cause nilishaongea naye.
Ni sawa but si ungetuma OC kwanza.
Listen, listen Pau, the person that walisema Mam Sheila anajua.
But nani Don.
Niliongea na watu wangu. Tulia kwanza, tulia.
Hapa naona ni kama
Paulina tulia. Nilikuja hapa nikasaidia.
kwa nini nitulie? Kwa sababu unaona ni kama naanza kukumulika
Mam Sheila, utakuja kwa platform yangu nikifungua live watume, ukikuwa live na watumie mama mtoto do. Ukiona nikifungua live we kuja, atakuja atakuwa kwa guest. I'm not ready for this.
Don, mbona usitume hapa surely?
hapo, anatucheza, nafikiria sisi ni bongolala.
But sasa ameniitisha paybill, nimeona mpaka uko chini nimeleta paybill.
Kwani hajatuma pesa?
Sasa hizi ni gani shughuli?
Mara hata sielewi.
Kwa nini watu wako na mamushene mingi?
Sasa utaonekana mjinga tena.
Anatuona matako yake na anatuambia tulete pay bill na anaenda.
Ah, nimejua kenye inafanyika hapa.
Hata mi nimejua wanataka kuongelesha mama mtoto na vitu zenye wanataka namba ya mama mtoto.
Kanisa nini hospitali watafuatililia, alafu ndo nimeshajua hiyo ndo kitu ya kwanza kuongea vile watafanya wapatane na mtoto na mama mtoto. Sasa na juu umeshaitisha paybill itakuwaje? Watu wanajua unaenda kulipa.
Niseme kitu moja ambayo okay, thank you so much. I've been quiet but sasa itabidi niongee. Kitu moja ambayo mtakuja kujua hapa TikTok ni ya kwamba watu wengi wanakuanga mboka. Hiyo ni kitu moja unafaa kujua, na mtu yoyote mwenye ana expect help from another person still hata yeye anahitaji usaidizi hapo. Huyu jamaa anawezaje tuweka hiyo masaa yote, huyu mama aende mpaka kwa kaunta akisema natuma tu na atumi? Mi sipendangi hiyo ujinga. Anawezaje toa huyu mama atoka kwa ward mpaka aendee pay bill, ati anatuma pesa direct hospitali na drop, anaweza kusema ati wakati huyu mama ataenda sijui ati kwa live yake ati ndio pesa itatuma. Tunasaidia Sheila hapa, hatusaidii huyu mama. Na amenikasirisha sana. Sipendangi hiyo ujinga mimi. Na kama wewe Tony ni maskini, usilete umaskini wako huku. Huyo mwenye alikuwa anataka kusaidia pesa, si angetuma pesa kwa hospitali direct? Mbona uchokeshe huyu mama aende mpaka huko na arudi na hauna kitu? Kwani 50,000 ni nini? Wewe kwenda.
Nakasirisha pasta kwa nini?
Sasa guys, nitafanya aje? Na ndio nimejishasha huko chini natuma 50K. Nitafanya aje?
Haina shida, weka tu hiyo pay bill hapo hivyo ya hosi basi. Watatuambia zenye zimefika ama.
Mama Sheila, wewe tulia bana. Wewe tulia.
Hawawezi, inafaa itumwe mara moja na
Wacha nikwambie, wewe tulia, wewe tulia, lakini Doni si ako hii TikTok. Si ako hii TikTok bado na ni rafiki yangu. Wewe tulia. Si ako hii TikTok na ni rafiki yangu, wewe tulia. Hiyo amepromise hapa mbele ya watu. Hiyo tu lazima hiyo ndoni tutamsukuma mpaka hata hiyo do. Wewe tulia tu. Si amepromise hapa na tukarecord. Si pesa Doni atatupea. Si ungoje.
Mbona anasikiza tu? Doni ako hapa chini anasikiza.
Guys, kwa nini mna drop Nice Njage? Simgeacha watu wanaongea moderators. Nice Njage.
Guys, wacha niwaambie hii paybill niko nayo, kwa kidogo hii paybill niko nayo ni ya usi.
Nice.
Kama uko na pesa ya kama tuseme pesa ya maana unaweza tuma, alafu unipe jina niende niwaambie mtu fulani ametuma 5K ama 10K. Lakini sasa wataangaliaje 200, 300, 400 mpaka vile itafika mwisho surely. Eh, God. Nyinyi watu wenye mnasema mambo na 100K, nimwambia 100K inaweza itwa anytime kwenda kwa hiyo hospitali ingine, nafaa nikuwe na pesa ya kutembea nayo. Amuelewi? Sawa guys, asanteni kwa advice, asanteni kwa kunikejeli, asanteni kwa kunifanyia kenye mnanifanyia. Iko sawa bado.
Lakini hata comment section nataka sometimes hata Paulina, jamani, tukueni tu wazuri sometimes. Jamani, hata kusema ule ukweli. Yaani unaweza anje toa mtu kwa ward aende mpaka akangojea accountant, jamani, atoe pay bill, ukisema pesa itumwe direct na love drop. Is that fair? That is not fair.
Mamu yako sasa.
Poa, mambo.
Poa, mamu yako, mimi nimepanda hapa kukwambia hawa watu wote wamepanda hapa juu. Unajua kama mtu kama Paulina amepiga mdomo hapa, Pau angekuwa ashatoa 50,000, mwingine ametoa 20,000, mwingine tungekuwa tushamaliza, lakini kelele wamekuja kupiga hapa kila saa wanapiga kelele. Wamepanda hapa kwa sababu ya gifts. Wamepanda hapa kwa sababu ya gifts, na hiyo nimesema and I'm going. Pau, if you can give the money without making noise, you can give it please. Msitusumbue hapa. Mamnyako, these people ndo wanakuharibia hawa watu, hata kupatia pesa kwa sababu ya watu kama akina Paulina. Nimeenda.
Yule ametoka wapi?
Time.
Pau jameni.
Kelele ya chura, I do not care. Hiyo ni kelele ya chura, I do not care.
Sasa Paula ni mtu anashindanga amepata gift kwake. Sasa hapa ndo amekuja kuangalia gift na hakuna gift hapa. Sasa anashindanga amegiftiwa kwake.
Tano 500 ati
Oh God. Hey.
Kitu mzuri
kurokota
Huyu ako na grudge na Paulina huyo.
But amefanya vizuri kunichekesha, nilikuwa nimechoka.
mimi mnipe namba nitume za matunda saizi, pia mi nishuke nisianze kuambiwa na ngoja gift. But the best solution, ukitoka huko chini unapanda kuja, at least usianze kusema ati oh Prince hivi na hivi na hivi anangoja sijui gift. Hapana, kuja
sema hata followers.
useme Mam Sheila, nataka nikutumie 10K. Si eti unakuja na mdomo Paulina, Paulina, Yasmin, Yasmin. No, we can't work in that way. Tell me the number, kama ni hii nitume za matunda pia mi nishuke. But kitu mzuri inafaa mjue, hakunanga mtu like mtu mzuri. All of us we are here, hatuko equal. Mi nashangaa watu huku mnaargue mnaargue mnaargue, sijui mnaargue nini na mtoto mnaona ako hosi, mnamwambia achukue hiyo 100K atoe aende alipe kwa SHA. Atalipa aje? Anytime inafaa aende transfer, anaweza kuja Nairobi anytime. Ni nini hamna akili ama? Hebu msinikasirishe. Mama Sheila, hebu leta namba tunini hapo haraka haraka. TikTok kila mtu ako na mambo zake, watu wamekuja mboka.
Asanteni kwa wenye wamenifollow. Hizi ni followers, hata hapa hakuna gift. Asanteni watu 500 kwa kuni. Ndio nasema mnifollow.
Eh?
Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Najua nimekuja na kelele, lakini at least nimepoesha maneno. Naweza kuoza kupatiana kikubwa, lakini walikuwa wamesandwich huyu mama kwa kona vibaya sana.
Mom Sheila, sasa. Hi guys.
Kama sio kelele yangu, huyu mwanamke mlikuwa mnataka kumdhalilisha. Mupande municharaze, msinicharaze, I do not care. Mimi ni mtetezi wa wanyonge.
Nyonge.
Thank you.
Habari zenu?
Mamnyako?
Yes?
Hebu acha nani aongee kwanza.
Mom Sheila. Okay.
Ah, mumemeet wote. Nancy,
Oh, Mom Sheila. Sasa
poa.
nimekuwa nikifuata story yako. And already huwa natuma chenye niko nacho. Nilikuwa naomba kukuuliza swali moja alafu we go ndio at least tuone venye tunaweza saidiana. We call it Kenyans for Kenyans, eh? Nilikuwa nauliza SHA umelipa mwaka mzima?
Nililipa 4 months.
4 months. Kama unaweza manage, kama tunaweza manage kulipa mwaka mzima. Nilikuwa na jana nilishida kesi ya nilishida nikifuata bili ingine ya mtu mwingine alikuwa anachanga huko. Na nikaenda mpaka hospitali na tukalipa almost 160,000 kwa SHA, eh? Kama SHA inaweza kuwa imelipwa ama tunaweza ongezea zenye zimebaki for all those ilipe itukue tumelipa mwaka. Imagine it can cater for the bill. Second, referral ni wewe ni personal referral ama ni hospital referral?
Ni sisi tunaenda kutafuta OC ya mtoto wa kuenda kuangaliwa spine.
Oh, ongea na hospitali juu hata mimi kesho kuna mtu nitatoa Murang'a Hospital nipeleke KU referral. Na simjui, ni tulipatana naye TikTok. Na hospitali ndio walitutafutia referral, ambulance yao itatubebea mgonjwa, then tukienda huko tutapeleka nini yetu ya SHA.
KU. Eh, Nancy, ambieni Mam Sheila kweli. Nancy, Nancy,
Guys, Mamnyako.
Akishafanyiwa spine ni spine nini anafanyiwa thorax kidogo pita kidogo.
Nancy, Hey Nancy,
Mamnyako.
Nancy, let me tell you something. Kitu ambayo bado hawakuambii mpaka saa hii, hata huyu Paulina apige kelele mpaka apige somersault. If people have not seen that statement and the total bill, na kwanza ungelipa hiyo 37,000 from that 100,000 ndio we moderator kumanyoko na ni mute kwa nini?
Mama Sheila,
Ungelipa hiyo 37,000 hapo kwanza, Kwanza lipa hiyo 37,000 hapo kutoka 100,000. Then kutoka hapo utakuwa umesaidika. Kwani pesa ilikuwa ya nini?
Yes.
Si ulipe na hiyo kwanza.
Hapo ni kweli Peter. Alipe hiyo bill kwanza, then tuende then kesho Asha watakuwa around. Juu utaenda uangalie bill yako hiyo utaguigia SHA ni pesa ngapi, ujue SHA itakulipia pesa ngapi, then ukuje live useme SHA imelipa hii pesa.
Na tumeenda huko kwa sasa hizi mmenituma huko kwa show kwa sha nimeenda mmekuwa tu mataya
Kisha
SHA wakuangi weekend.
shukeni basi.
SHA wakuangi na weekend, inafungwa Friday.
hiyo bill umeambiwa hiyo bill, ngoja Nancy, hiyo bill umeambiwa 37,000. Si ulipe kutoka kwa hiyo 100,000. Si hiyo pesa ni ya kulipa hapo ama ni kwenda kujenga mahali?
Sawa basi. Sawa basi. Ninalipa. Aya, shuka basi. Ninalipa.
Lipa hiyo.
Shukeni.
Lipa.
Shukeni.
Kwani umekasirika?
Kwa niongelesha.
Atushuke.
Si mmeshamaliza nilipe pesa niko nayo.
Utatuita peke yako.
Nini ingine unataka kufanya hapa kupiga siasa?
Enda lipa hiyo 37,000 lipa hapo.
Zina nilipe na niko na pay bill. Si nitalipa hapa hivi penye nimekaa.
Ah, lipa basi. Tosha.
Eh, unalipa. Niko na 100K.
We.
100K, 100K, 100K. Nawaambia vizuri, huyu mtu anaweza itwa hata saa hii. Nitakuja kuanza kuwabembeleza kwa mnipe pesa.
Mam Sheila, mambo.
Yes, poa.
Nakwambia aje, wachana na hawa. Tunajua si ndio tunajua penye tumeanza from day one up to now. Usijaribu kulipa hiyo do juu Sheila anaweza itwa anytime,
Nitalipa. Wachana na wao.
hata hawajui time yenye ataitwa. Hapana, usilipe, usilipe. Juu Sheila anaweza itwa anytime. Si ndio tumekuwa hapa day one, day two hadi saa hii. Paula ngoja, Paula ngoja kidogo tu. Hadi saa hii hawajui venye tulianza hadi penye tumefika. Sasa wanaleta mdomo, kila mtu huku mdomo, mdomo, mdomo. Hawajui venye umestruggle na huyo mtoto. Si tumekuwa hapa from day one venye huyo mtoto aligonja up to now. Au, si ndio tunajua, ndio maana tumenyamaza. Tumekuwa huku venye wanakucharaza, kukucharaza kila time, kila time, maneno maneno maneno. Paula amewaambia tu ukweli, wanataka statement ya hawakusaidii. Wameshinda, wamewahi kusaidia, wanashinda wakiongea ongea. Usijaribu hata usijaribu kulipa. Sheila anaweza itwa anytime. Venye ulienda Nairobi, si ndio tulikuwa naye hapo. Na venye gari yako imeshinda nini kwa barabara, ukijaribu kung'ang'ana usaidie huyo mtoto. Kwani ungekuwa unakula, ungekuwa ulikula kitambo. Wate upusi huku na uniteremshe chini, na hivyo ndio nimeenda. Usijaribu kulipa. Wako na upusi sana hao watu wenye wanajiita sijui whatever whatever, wao ndio wanajiona kila time wanashindanga hapo wakichangisha mapesa kidogo kila hiyo kitu imeni. Usijaribu Mam Sheila, usijaribu, never try that. Usijaribu kulipa hiyo do 100 uko nayo. Si ndio tumeshinda hapa tukichangisha kila day kila day tukisaidia huyo mtoto. Sasa ndio wanajitokeza kukuambia tulipe ya nini, ya kazi gani? Never try that.
Sawa, chukua mic niongeleshe before
Kuna mtu amenicall. So ara sijui kama anyway, sijui kama niseme ama kuna mtu mwenye amenicall.
niongeleshe mtoto wangu.
Unajua namba yangu nakuanga kwa bio.
Sema tu kwa saizi ni kila mtu anasema kitu yenye iko tu wazi hapa.
We sitaki kuleta nini. Kuna mtu mwenye amenicall sijui anatoka Nakuru ama si umeona nimedrop, nimeingia kikombe, namba yangu inakuanga kwa bio. And kuna mtu mwenye ati amenicall but before niseme, I think kwa M-Pesa yangu niko na 4000. Nipatie, wacha niongezee kwe 5000 so that nilipe direct kwa hospitali. Mimi nikuwe nimesaidia huyo mtoto, not because ati niko na mingi, but I think 5000 itakutolea bill, kwa hiyo 37 utabakia na 32.
Yeah.
So yeah, wacha niandike, wacha nikutumie first alafu so that niweze kuongea 5000 I think.
Utalipa kwa nini? Kwa pay bill. Ngoja ongea kwanza alafu nikupe hiyo ya usi.
Yeah, so Mam Nyako,
Acheni tufanye hivi. Unaona venye Paulina amefanya, mtu akipanda hapa guys, advice for now imetosha. The only thing that we need for now ni hiyo bill ikuwe cleared, ndo at least hata mkikuwa transferred mkuwe mko sawa, unaona. So any person mwenye anapanda hapa guys, acheni tu advice, kujeni tu panda, toa kenye uko nayo kidogo, Mungu atakubariki. Si mnaona guys, Sheila it's a genuine thing eh. Sheila ako hosi, na mnaona si ati ni kitu imepangwa, na anahitaji usaidizi. So guys, ukipanda tafadhali advice kiasi tuache.
Yeah, for now at least, I think advice tumetosha.
Hii namba.
Wacha tuchukue hiyo bill, mwenye kutoa atoe, wengine tushuke, wenye kutaka kupanda wapande, wananio wasaidie, because tunaketi hapa tunajaza box na tunaongea sana na hatutoi lolote. Bill ndio hiyo, wenye kutoa tutoeni jamani. Wacha nitoe, wacha nichukue screenshot kwanza ya hilo. Ah, weka hiyo namba tena mami, tafadhali. Thank you. Thank you. Right. Asante. Acha kutumia yangu.
Jina ya mtoto ni Sheila Achieng. Sheila Achieng, jina ya mtoto. Acha watume huko sasa, ndafanya aje? Mm. Bora mtoto amesaidika. Jina ya mtoto Achieng, jina ya mtoto. Alafu basi fanya aje, mkishatuma mnitumie hiyo message kwa hii namba kwa WhatsApp kindly. Sawa? Utanitumia hiyo message kwa hii namba. Si ina make sense? Niende nika confirm na message. Sawa? Eh, ita make sense hivyo. Ukishatuma weka nitumie message kwa hii namba, niende nika confirm. Eh, it does make sense.
Mko sure mkituma kila mtu kwa paybill pesa haitapotea? Nauliza tu kila mtu
Ah, mtu atanitumia, wacha atanitumia message. Mtu akishatuma, mtu ananitumia message, nimetuma, niende nika confirm tuko. Bado ina make sense, haina shida yoyote. Bora tu mtoto asaidike. Mimi sina kitu ingine ya ku iwezi potea. Tumeni tu alafu mnanitumia hiyo inaitwaje hiyo message kwa hii namba. Hiyo 100K nayo Rahma, hiyo 100K nayo iko. Kwani tunatoka hosi leo?
Mam Sheila,
Yes Monica. Paua ameshuka.
alafu kuna wenye comment section nauliza, naona wakiuliza kama hiyo 100K imekunywa maji. Acha niwajibu.
Ah, iko. Mm.
Hiyo 100K si ati imekunywa maji, tumeiweka ya in case tuitishwe deposit ya kwenda nini hiyo hosi yenye anaenda transfer, si ati imekunywa maji, ni ya in case, na wasipoitishwa deposit itasimamia bili ya huko kwingine.
Eh, lakini mdomo mnaweza piga guys we. Hmm. Je, mnanicharaza kwa nini sasa? Nani wewe mwenye alikuwa ameandika ni up? I make sense. Aya, make it sense basi.
My kids ni wako tu. Wako tu hao, wako wana survive. Wako na mamangu niliwapeleka home. Wako na my mom. Hawayuko huku.
Ona mam, nani Mam Sheila? Tufanye hivi juu hata ukishinda ukisema sijui hiyo pay bill, hiyo pay bill, si tumekuwa tukitoa pesa wenye tunatoanga na we trusted you na hii numbers, na hatujaiona Sheila ameteseka ati amesema hana pampers, hana sijui chakula.
Pandisha Sniper.
Tumekuwa tu tukikutumia, lakini sasa wanaleta sijui mambo na pay bill, hiyo hata itasaidia kama venye tu watu forge message watakutumia wameforge ma message huko, hiyo italeta tu shida. Mwenye anatuma atume kwa namba yako, mwenye atumi akae tu.
Pandisha Pau, pandisha Pau.
Mi bora watume wanitumie nini iko sawa, nitaenda tu kuconfirm hapo. Isipene watu stress mingi.
Nyako, aki mnanisikia? Network, niko na network mbaya hata no wonder nilishuka live. Mnanisikia?
Mm.
Aya, nisome hiyo paybill. Mi yangu uzuri Monique inaingia ikiwa at least 5000 isaidie tu isaidie huo mtoto. Kwa hiyo 37 itakuwa, unajua if kama tungeungana tuclear hiyo 37 ingekuwa much better, but hebu nisomee 33
32 32 mara tatu
32 32 mara 2 mara 32 mara tatu 32 32 32.
Alafu 1 mwisho.
Ama si ungeniangalishia tu hiyo paybill niandike nione. Oh, ebu oh, 32 32 32 1. Okay. 32 32 32 1. Alafu jina ni jina ya mtoto.
Sheila Achieng.
Okay, Sheila Achieng.
Sheila Achieng.
Mam Sheila,
Aya.
I promise hiyo mambo na nina pay bill atu kutumia message WhatsApp. Acha tu, si tuko tu hapa, mi tunakuanga na wewe, utaona zitaeditiwa. Mimi si unajua story yangu Mam Sheila, mi tulikuwa tunatumiwa za kuedit. Ngoja utaona.
E, wata edit.
Na sasa makosa yao ni nini?
But yangu ni genuine Moni.
Makosa yao ni nini? Mimi naweza uliza tu shida nini? Kama hutaki kutuma si uache tu kutuma. Kama unataka kutuma si usaidie tu mtoto wenyewe. Kama hutaki si uache tu.
Awe hebu tuambie umepigiwa ukaambiwa nini please, tusikie tujue.
Hebu tuambie kenye umeambiwa.
Please.
Account number niweke Sheila.
Eka HAH
Eh?
account number eka AH1 alafu Sheila.
Hebu nionyeshe tena hiyo paybill AH1.
Ngoja nikuonyeshe.
Unajua saa hii mtu atapigiwa simu uambiwe mambo mingi sana. Mimi sitaki. Ebu AH1 sawa.
AH1 alafu jina ya Sheila.
Sawa sawa.
People can talk. Wacha watu waongee watosheke. Mi nimewapea ruhusa. Juu siwezi shika watu midomo. I've tried my best na penye nitashindwa hata mtoto mwenyewe ataona anti amejaribu. Na Paul, nilikuwa nauliza swali before ushuke. Najua unataka kuhepa ukishamaliza. Ukimaliza nikuulize swali.
Siwezi hepa. Siwezi, mimi nakaa na wewe hapa hivi.
Nikuulize swali Paul.
Naenda na wewe na bundles mali naenda.
Nikuulize swali.
Eh, niambie.
Hii jina ya Sheila nitoe?
Mi naona tu because itakule tumekuzoea kama mamnyako. So
Prezo alisema nitoe jina
jina gani?
Nyako.
Unaona aje roho yako inakwambia aje?
Pau, unajua hiyo siku nilienda kwa nani, tulienda kwa Kolo.
Roho.
Kolo akanicharaza huko vibaya jina na jina ya Prezo. Then Prezo akaniambia nitoe hiyo jina yake. Then at that time nilijua nikitoa hiyo jina nijieke labda Brenda ama Mama Claire ama nini, watu hata focus na mambo na Sheila. Umeshika kufikia hapo? Akaunti yangu itakuwa unajua tu unajua tu account ukichange jina vile ninanga dormant. Nikaona kushinda mambo mingi nitoe tu hiyo jina Nyako niweke Sheila. Juu Sheila ndio ina nini saizi kwa hii platform yangu. Saizi imesemekana tena hiyo Sheila ni mbaya.
Niweke big screen. Niweke big screen.
Saizi tena imesemekana Sheila ni mbaya, nitoe Sheila tena. Siwezi weka jina auntie sababu akaunti yangu imejulikana kama mam. Labda mniambie ni
Umeconfirm? Ona confirm 5000 sent to Nakuru County.
yeah, thank you. Nimeconfirm. Na Sheila Eh,
Umeona? Umeona 5000?
Mam Sheila, chukua screenshot.
yani mama.
Chukua screenshot.
Nitakutumia.
Mchukulie screenshot Monique.
Sawa.
Pau.
Eh,
Nitakutumia.
Eh?
Nimechukua. So unasikia Pau, ilikuwa hivyo.
sawa.
Mam Sheila,
Nimemaliza.
Ehe.
nataka kuuliza swali Pau. Naweza uliza?
Unaweza uliza.
Hiyo wakati ulikuwa unajiita Mam Nyako eh?
Oh, unaweza uliza. Mm.
Jina ilikuwa umeita kwa sababu
Jiweke big screen.
jina ulikuwa umeiweka Nyako kumaanisha juu Nyako ni Kijaluo ni msichana, ulikuwa
Guys, wacha tusianze kudiscuss hizo majina hapa.
Na isijage utamletea kesi tena.
Please, tusianze. Hiyo unaanza njaa hapa yenye itazaliwa.
Oh, okay, kama kuwa
Mimi nimesema vizuri kabisa, jina niliweka sababu ya hiyo. At that time I needed this account kuweka awareness ya huyu mtoto. Wachana mambo sijui itafanya nini itafanyaje. No. Awareness ya mtu juu. Kusema kweli ningetoa hiyo jina niweke jina ingine, hii mambo ya Sheila ingekuwa imeisha. Na nilitaka watu wajue about Sheila, watu wamsupport.
Mm.
sawa mama, jina ni jina tu basi.
And we nikuforwardie hiyo, kuna message ingine pia imekuja ya dear customer, sijui nini, nitakuforwardia.
Mfuatie tu.
But mimi naona kujiita Mam Sheila, Sheila ni huo mtoto mwenye tunasaidia, si ndio? Umekuwa caregiver, umekuwa hata more than a mom. So as for me kama Pau, sioni anything big deal about the name and everything because watu wengi pia wamelelewa pia na guardians and aunties and nini, so I do not see anything bad. You've been more than a mom to that kid ama to that child, so ni sawa tu pia ukitaka kumadopt like your own daughter. I do not see anything bad with this name. Mimi kivyangu, mimi kama Pau.
Ni sawa.
Unaona?
Tumemaliza basi mambo na jina.
So guys, si tumalizie hiyo bill.
Mamnyako. Sasa
Poa.
time ya kuvisit ni saa ngapi? Mi niko hapa Tao na huyo mtoto pia alisoma na Adrian wangu wake. Time ya kuvisit ni
Saa hizi ni time ya kuvisit mpaka saa 8.
kuna jioni?
Eh, 5 mpaka 6.
Sawa, nitakuja hiyo ya 5 to 6.
Sawa.
Haya.
Nani mamnyako, mimi kama Pau na wishia Sheila all the best. Sheila is like my daughter and kwa hiyo city uko karibu na yeye?
Eh, niko na yeye hapa. Nisonge mbali.
Hapana, mimi sina shida, hata hakuna kitu mbaya naongea. Eh.
Eh. Yaani guys, mnaweza nicharaza hivyo vyote, nimeiba, mi ni mwizi, alafu mnaacha bila hata kusaidia mtoto mwenyewe. Hata sijaona mwenye anasema hapa buy pampers.
Aki si mna insist. Paulina umeambiwa nini? Paulina umeambiwa. Aki comment section mnakuanga wadaku.
Ndio kwa usema tu kenye umeambiwa, bado tunakubalika na nitakupatia hiyo story.
Ai, comment section.
Nitakupatia hiyo story yenye umeambiwa. Ongea.
Ah. Mm. Ah, yeah. Anyway, msalimie, salimia Sheila. Hi Sheila.
Hi,
Ukoaje?
niko poa.
Oh, sawa, tunakuishia quick recovery.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.